It makes
Diana,
Tuliza Diana,
sense.
Diana,
Don, mimi niko
tuliza.
Diana.
na ID tatu.
No, no, Diana
Ngoja, ngoja.
Mimi niko na ID tatu with the same
ngoja. Chinedu,
Don,
bill. So wewe
Chinedu
Don.
usiniambie ID inaweza kuwa moja.
ngoja.
Mtu hawezi register SHA
Ongojeni.
Ngojeni kidogo guys.
mara mbili with the same ID number.
Ah ah, ongoja.
Mtu hawezi register SHA mara mbili with the same ID number.
Ongoja. Chinedu ngoja. Chinedu, if you
Kama
Cindy yako wapi jamani?
listen, ah ah.
ameregister, the system will show this man Cindy ako na SHA.
Chinedu.
Why, kwa nini mnataka kuinsist hivyo?
Chinedu kulikuwa Chinedu kulikuwa na NHIF then SHA.
No.
Unaelewa? NHIF ili transition to SHA. Those people wenye walikuwanga NHIF walikuwa wanakuwa transition waende kwa
Chinedu, daktari owacho
Ah, hebu wacheni Cindy
SHA.
iwinja?
So that's why
aongee. Wacheni wait on kidogo, wacheni Cindy aongee eh.
Daktari owacho ni kopo ni nokotimna within 24 hours to ok wake e osuptal ka. Yawa naol gi gigi, ng'ama dwa konya okonya.
Cindy, hapana. Hiyo maneno ya kulia wachana nayo. That's blackmail and you need to stop it. You are not up, you are crying and you are here.
Daktari amesema aje Cindy?
Wachana na story ya kulia.
Mawinjo.
Wachana na story ya kulia.
Awinjo rem Diana,
Cindy, daktari amesema aje?
No, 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 no. Cindy, wachana na story za kulia.
awinjo rem weyauru.
Achana na story za kulia. Hiyo ni blackmail.
Cindy, wacha kulia, wacha kulia, wacha kulia, wacha kulia.
Wachana nayo. Wachana nayo. Unajiput in a very bad place. Wachana na story ya
Aya, Cindy,
Daktari amesema
kulia.
umepewa bill,
ati kama in
Cindy, mute.
umepewa bill.
24 hours haikurejistiwa itafanya.
Wewe mute, tuna deal na mtu wa daktari.
Sasa ni nini mnanisumbua?
Wacha nikwambie Cindy, you guys, aki let's be reasonable here.
Diana Rose.
Cindy should not be crying because we have a person from SHA. The person from SHA will direct us.
Exactly.
If Cindy is not able to pay, the hospital will tell us. We are still here.
Mano mano opogore, osuptal no opogore gi
Hatutakufa wote. There is no problem.
Diana Rose,
mae.
Oh, hakuna shida.
Diana Rose,
Cindy onge shida.
Opogore gi ma.
Kata opogore onge shida.
Diana Rose, Diana Rose, Diana Rose,
Ka osiptal odagi pod gibro konyi. Ineno? Eh, sema, Collins wachane, sema.
Diana Rose, Diana Rose. Kuna kitu Clinton ameambia Chinedu, huyu mtu wa SHA anaitwa Clinton. Kuna kitu Clinton ameambia Chinedu very important that some hospitals inakuanga na regulations pertaining to the SHA, how it works and blah blah blah.
And we are not doubting Cindy.
Okay?
Hatumdoubt. Yeah. Wacha nikwambie ina depend.
Exactly. Sasa kitu tunangoja kuona.
Inaweza kubali, inaweza kataa. Unaona?
Hold on nani Chinedu, hold on.
Cindy, can you work with Premier Bill?
Sasa sisi Mali safi, wait first.
Ng'ama penj ng'ano ema penjo ng'ama print na gigo ema penjo.
We are trying. Wacheni kwanza, Cindy nyamaza.
E gimomiyo awacho kamano.
Wacheni kwanza Cindy
Uh-huh.
To ji be nindo ka saa ang'wen.
aregister SHA. Tukiwa na SHA kwa mikono. Cindy nyamaza. Tukiwa na SHA kwa mikono. Sasa tuende tu approach hospitali. Hospitali sema whether SHA will work or not. Simple. Wacheni tukoroga maneno mingi hapa. Let us first Cindy
Yeah.
That's the best thing we need to do.
register SHA through Clinton.
The first thing, let's get her registered to SHA.
Yes.
Whether it works or not, it will still be an advantage to her.
Yes.
Then we will approach the hospital and get an interim bill tomorrow.
Correct. Correct.
Guys, we are not all dying today. Malisafi, I think somebody should go to the hospital and get the whole bill summary.
Yes.
Then tomorrow we can sit here with the bill. That's what we need to do.
Correct.
Yeah.
Alafu we give money based on the fact that someone is registered with SHA and SHA is not able to cover. And then we have a right bill from the hospital.
Correct.
That is how we do things.
Yeah.
Sawa. Na hiyo pia itapatia watu kama kina Janabi time ya kutafuta pesa kama family na kina Evans.
Yes.
Ndio kesho tukikutana hapa
Na Evans ako wapi?
Safi, mali safi kitambo kiny gibi kama
tunafika tukiwa na kitu.
Yes.
giregister gigo to kiny ema wuoke. Ang' nawuo sani.
Shida, people,
Cindy, bora
Kendo ang' nanind kae
those things will happen.
umesaidiwa.
kendo.
Cindy, bora umesaidika tafadhali.
Sasa Cindy, ukiongea Kijaluo mmoja sasa kila mtu atakusikia.
Cindy, bora umesaidika.
Cindy, mmoja mimi my hand is now, my hand is tight right now because umejua mimi sisi yao ndio watachanga.
We wacha kuangalia.
So umejua kama wamedecide hivyo pia. So Janabi, wacha nikwambie mimi kama huyu Janabi angekuwa hospitali kuangalia hiyo shit.
Yeah.
Ukwenda tu ukashia kuangalia bili ya Cindy imefika pesa ngapi jamani?
Pia kuna mtoto kwa nyumba, hujasikia Janabi amesema kuna shughuli kwa nyumba. Nini mbaya na wewe Malisafi?
Hebu nikuulize Dada Rose.
Yes.
Mimi nikiwa na mgonjwa na saa hii anapenda streaming.
Eh.
Shida inapiga kodi kila mahali guys. Vile ilinipigia hodi, vile ilipiga hodi kwa mtu, kesho niko kwa mtu mwingine. Hakuna mtu ametoza kwa hii app. Na people learn from their lesson. Usiambia mtu hakusave sijui nini. She learned from there. Next time najua akitoka office hiyo hospital atakata SHA, atafanya kila kitu. Mnakuja hapa as if you guys uko perfect. Mnaandika hapa na mnatuombaga kila siku hapa tunawasaidia. How many platform imesaidia watu? Msaidie Cindy atoke hospitali kesho. Mnajua operation Cindy amefanya, anafaa asaidike. Na mnajua amount, hakuna pesa mtu atakataka kukula. Mimi sio cartel.
Maliza tu kupaka
Na mimi life yangu usikuje kuandika ujinga. We are going to block you.
Maliza.
This is life ya Kimonda.
When you come here writing nonsense, I'm going to block you. Tutasaidia chini mpaka asubuhi tupate kama 100,000. Kesho sina toke hospitali. Guys, let me tell you, people learn. Cindy amesema kuna 20,000. Cindy amesema kuna 20,000. Janabi kuja hapo kuna ngapi? Hebu mpandishe Janabi. Tuanze na family. Janabi, Evans, kujeni hapa tutuanzie mchango. Tutoe Cindy hospitali. Pandisha Janabi na Evans hapa.
Mali safi, Mali safi up Collins amesema mpandishe.
Oh, mpandisha Collins. Collins wewe nilikuwa na nini? Collins wewe tuliagree unatupostia mchango. What happened? Tuseme tu ukweli Collins, hebu pandishe Collins moderator. Hakuna siku tumeita mchango sisi kama Wajaluo tusaidiwe 100%. Sisi hao wakipata shida tunaenda kwa guest yao mpaka mchenge ishe. Sisi tukipata shida wanakuja wanatuma yao wanaenda. Hawataki followers yao kuinvolve followers yao na mchango yetu Wajaluo. Ikifika kwetu wanakuja wanapanda guest wanatuma yao wanaondoka. Ikifika kwao wanakuwa kwa guest yao mpaka mchango ishe. Tunakuwa guest yetu with you, tunakuja with umejaje plane. Mimi hata nimekasirika. Guys, nasema ukweli. Mimi kichango yote wa Kikuyu naenda hapo nakaa kwa guest mpaka mchango ishe. Ikifika yetu wanakuja wanatuma yao wanaenda. Au ma celebrity ya akina Mwiti. We agree very well tunakuja kusaidia Cindy kesa toka hospitali. Sasa wako streaming. Stop being selfish. Ah, wewe pia unapiga kelele hivi unakaranga na nini wewe nani? Unakaranga nini?
Nilikuwa nakaranga kuku.
Kwani saa ngapi saa hii? Anaitwa nani? Nani?
Acha nipime.
Anaitwa nani? Jina lako ni?
Sami.
Samin, unakaranga nani? Nini?
Nilikuwa napika kuku.
Unapika kuku?
Eh.
Saa hii na address the nation.
Hata nimezima.
Endelea lakini napiga kelele.
Sawa.
Haya, Rais, wacha hasira, tuanze mchango tayari, tuanze. Haya, family.
Yeah, guys, tusaidie Cindy kesa toke. Cindy anataka kitu 120. Guys, mnajua operation Cindy amefanya ni pesa ngapi?
Hakuna haja. Yes. Cindy anataka pesa ngapi? Tuanzie hapo 150.
Munipalizie Janabi, Cindy alifanya operation Cindy alifanya is not, guys, is not less than 80,000. Hiyo operation watu wamejua hii si kama unalipa cash. That operation is not less than 80,000.
Mchango. Tuanze na yako mali safi.
Eh?
Tuanze na yako alafu mimi au ukipata mtu anatuma yake. Fungua namba, namba iko wapi? Tutatuma wapi?
Ngoja kwanza Rafu. Mali safi.
Tuseme tu kweli. Ikifika kwao tunaenda kwa guest yao, tunawachangia mpaka watoto, mpaka tunawajengea nyumba. Tunakaa hapo mpaka kwa guest mpaka asubuhi. Au kwetu wanakuja kutuma, wakishatuma 5000 wanapotea.
Okay. Kama ni kusaidia tunasaidia tu, but number one thing, mgonjwa ako na SHA ama ana?
Mgonjwa Cindy hakuwa na SHA.
Haya, na kama kuwa na SHA, number two, invoice iko wapi? Tuone invoice ndo tuendelee tujue tunachangia nini.
Haya, Don. Cindy nilikuwa hospitali. Cindy amefanyia operation. Don, can you sit down, wait for me invoice, atolewe ndio tu nini tutaanza kutafuta pesa na wait you guys umejua operation alifanya is not less than 80,000.
Nini bill ikelo ga kimiyi nini? Napenjo daktari.
Ben kikeza anapewa discharge, akipewa discharge bill anapewa discharge ikishatoka.
Imiyi bill kitimo ni discharge. Eko kikelo ni.
Yeah, so tungoje mpaka kesho surely the Don.
Kitu inaitwa Mali safi.
Mali safi, kuna kitu inaitwa interim bill.
Eh?
Interim bill anaweza patwa anytime. Kuna kitu inaitwa interim bill kila hospitali iko nayo. Tunaweza ona interim bill.
Mali safi ni aje?
Cindy. Poa.
Ngoja kwanza Kolo. Kolo tulia.
Nini kelele mingi hapa? Si watu wasaidie Cindy na roho moja kama wanataka kumsaidia.
Sutulie. Sutulie kwanza.
Yeah, wacha nikwambie Don, ngoja.
Ah, Don King, Don King, Don King, Don King, Don King, kama uko against kusaidia Cindy useme.
Wacha let me explain this thing, the Don. Don King.
Tafadhali tu, kila mtu anakuamanga watu wote.
Useme because Cindy amefanya operation. Na mnajua operation ni pesa ngapi?
Mali safi nyamaza. Mali safi nyamaza. Watu huwa wanakwama.
So tungoje mpaka kesho akipewa discharge.
Watu huwa wanakwama. Sasa msifanye tiamuzi, saidia Cindy tafadhali.
Hatufai sasa haina shida, tuulize bila swali. Hatufai kuuliza swali, nafaa tukuja tu tusaidie bila kuuliza swali ama kuuliza swali ni makosa.
Don, wacha nikuexplainie. Cindy ako Mama Lucy Hospital. Si uko na gari?
Ndio, yes, ako Mama Lucy.
Any government facilities, bill inatoka ukipewa discharge. Mimi nimekaa na sister yangu hospitali huko nini inatoka Bosongo. Bill inakuja ukipewa discharge utatoka.
Sawa.
Any government facility hata private.
Nipe 30 seconds.
So tungoje mpaka kesho. Wait, they don't ngoja. Tungoje mpaka kesho. Cindy, the problem of Cindy, Cindy ndio si mtu mgonjwa. Cindy ilikuwa emergency. Kuna kitu inaitwa emergency. Hiyo operation ilikuwa emergency. Guys, mimi tunataka kusaidia Cindy atoke hospitali.
Jua, ndio nimekwambia.
Mimi hakuna chenye nataka kwa hii mchango ya Cindy.
Mali safi tutasaidia, ina shida.
Ngoja kidogo.
Safi, mali safi,
Ngoja kidogo Don, ngoja
Swali ni
mali safi.
Don. Ngoja kidogo Mondi.
wacha nimalize.
Collins, ngoja kidogo.
Wacha nimalize.
Ngoja. Ngoja kidogo.
Kidogo nimalize raha. Nachukua kidogo nimalize.
Kidogo. Wewe unauliza maswali kuogopa.
Unachukua mic namaliza.
Ngoja. Si ungoje.
Haina shida.
Don, maliza tu.
Si wacha nimalize kwanza alafu utachukua mic.
Ah, anasemaje?
Mali safi kitu tunasema.
Mali safi. Don anauliza hivi, anauliza tutajuaje bill na kama mnasema mtu anapeagwa bill akikuwa discharged, so tuna approximate, si ndio?
Haya. Omondi.
Tuna approximate.
Omondi.
Kitu Rafa, ngoja kidogo.
Omondi.
Kuna kitu inaitwa interim bill.
Omondi.
Kila hospitali wanapeana
Kiny nakelnegi bill kasebedo discharged.
Wacha nikwambie guys, mimi hamjai kuwa na mgonjwa. Mimi I understand this thing very well. Guys, issue ya Cindy, the Don, listen, issue ya Cindy ilikuwa emergency.
Mali safi, mbona hutaki kusikiza watu?
Emergency, ukipatikana na hiyo shida, unaenda for operation direct.
Interim bill.
Cindy yake ni operation. Operation akesa akipewa nini? Discharge, anapewa hiyo nini?
Ne, mali safi, mali safi.
Kuna no, kuna interim bill.
Umejua Don King ni enemy wa Cindy. Sasa hakuna venye you will be reasoning with Don King on the same platform.
Ah, hakuna nini hapa. Ona, mali safi.
Hauwezi. Okinyali, winjo maber. Kama Don, kama utaki Cindy
Guys, mtasaidia Cindy
Weri
asaidiwe,
ama msaidie?
kode, awinjo
useme.
Hapana.
noseyawona nyaka live.
No, swali ni mbona
Unaona? Kwani wewe hujui Don
Wachola to an
mtaki kuambiwa ukweli?
King? Don King ni enemy wa Cindy.
osiptal.
Mali safi, mali safi, mi nauliza genuine question.
Utashinda hapo umeargue na Don King of all the people.
Kila hospitali kuna kitu inaitwa interim bill. Mbona tusionyeshwe interim bill?
Si uende uitishe wewe, si uende mama wewe hata hujaenda kuona Cindy.
Sasa
Uko hapa una perform
Guys,
na watu
kwani
Mama Lucy is
wengine
unasema nini?
there.
Huh?
no,
Guys, Mama Lucy is there. Wenye
Jokela
watu wengine
wanataka
goro beni noro
wanauliza
kuona Cindy, Cindy sio mgonjwa.
kai, jokela gi giketo kai gikite mango kai.
Mama, yani nini bana?
Huh?
Mali, no, hakuna kitu ya
Imagine. Huh?
Wajaluo nimekuja kupiga Cindy tena.
ukabila, hakuna kitu ya ukabila.
You can imagine.
Wewe interim bill mali safi, hata ulitoa ya sister yako, ulitoa invoice ya sister yako. Kuna hapana, no, Cindy is not special like the rest.
Don't wait, don't mean nimekaa na wagonjwa wengi sana. Ngoja mnielewe.
Mbona wengine mnauliza hizi swali sasa Cindy hafai kuuliza?
Hebu mniambie uka moderator. Okay, the Don.
Watu wengine mnauliza hizi swali, mbona sasa mtaki kuuliza Cindy?
Don. Don mnasikia, Don sikia nakwambie. Nataka uende kwa ward yote.
I don't have to go there.
Uambie wagonjwa wako kama wagonjwa wako hapo kama sapo bill.
Hospitali yote kuna interim bill, kuna kitu inaitwa interim bill. Aende kwa cashier, watapewa interim bill.
Wow.
Mbona mnaruka hiyo swali?
Aende kwa kasia saa hii.
Na atume mtaende kwa cashier hapo, watapewa interim bill. All hospitals kuna interim bill. Mbona sasa tusimulize swali tukuuliza sisi ni wabaya ati sisi ni enemies? Watu wengine mnauliza hizi swali.
I think
Sasa yeye hafai kuulizwa.
Don kidogo nikusaidia hapo. Guys, Don ako right, ni vile hapa kuna watu hawaelewi vizuri. Anasema nao kuna hata kama bill itatoka kesho, kuna ile projected bill, interim bill inamaanisha mali safi ni ile 80K hivyo. Sasa aende pale, mtu aende pale Acacia afanye nini? Aende confirm. Ndio tukianza mchango tujue itakuwa ngapi.
Nini?
I think that is what watu hawaelewi. Don is very right, guys.
Okay, Cindy.
Mimi nitachanga interim bill ikikuja na tuma yangu sahihi.
Cindy. Cindy.
Kuna mtu weza uko na nani?
Waonge kenda to kanya wuotho be.
Uko peke yako, ongea Kiswahili please.
Ya, siwezi tembea.
Na huyo bwanako Janabi ako wapi?
Eh? Janabi ako wapi?
Koro ako wapi sahii mtu anaweza nini? Sahii mtu haezi kukuona.
Ndio nasema si Janabi can go there kwa cashier at Mama Lucy.
No, anakuja hapo
Anga cause mbona mimi guys, mimi hata sijui shida ni nini because sina amefanya operation. No operation ya hiyo nini hapa uka.
Mali safi.
Operation ya hiyo tai hiyo kitu umejua price yake.
Mali safi.
Eh?
Mali safi.
Eh?
Hebu ngoja kidogo guys, hebu just sisi nyamaza
Yes.
Hiyo ni yangu.
kidogo. One minute. I think tuko na madaktari from Mama Lucy watching this.
Hizo ni zangu.
I know they are here. Tafadhali, if you are a doctor from Mama Lucy, provide Cindy with an interim bill ili aweze kusaidiwa atoke hospitali. The only issue here is Cindy amekwama hapo ama she's yet to be discharged, but she's not in a position to finance the bill. Please, that is what we are doing here. Najua they are watching. They've been on our lives 24/7. Please, if a doctor is here or if anybody is here from Mama Lucy, please provide this lady with an interim bill so that we can sort this issue once and for all.
Yes.
Yeah.
Haya, alafu Cindy,
Mali safi, Mali safi,
And then pia
Chine, sema Chinedu eh?
Agocho ne daktari oprint na kasto kelo.
Mali safi,
Sawa.
Amesema
Ana print.
Mali safi,
Kimenyi yako hapa juu.
ana print.
Mali safi, Mali safi.
Eh,
Eh, yes, Chinedu. Eh.
You know this is social media, na kwa social media kuna mambo mingi.
Eh.
Unaona? Kwa social media kuna mambo mingi. Kuna leo na pia kuna kesho na kuna kesho kutwa. Kula mimi hata niko hapa nimepanda hapa juu kusema tutume tutume tutume.
Ah.
Kuliko ubaki kwa kamba. Tupatie watu bill tu itoke, kila mtu aone na hakuna mtu anaweza kata kusupport Cindy. Wale wanasema ati tuchange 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 tuchangi.
Yeah.
Sisi wenye tutachangia Cindy tutachangia Cindy. Kama hutaki kuchangia Cindy, wachana nayo na atatoka.
na atatoka
That's all.
kabisa kabisa.
But tufanye vitu, tutafanya vitu straightforward.
Aya, so Cindy.
Bill iletwe, iprintiwe tuone.
Aya, Cindy. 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 Cindy.
Si mgonjwa.
Cindy.
Printed kasto aoroni. Idwa nang'o?
Wanakuprintia saa hii.
Eh.
Oh, wamesema wanakuprintia. Haya, guys, ako sisi eh, this TikTok.
Haya, we can wait, we can wait. Wamesema wanaprintia bill.
We are waiting, as we are waiting, Collins Omondi, hebu tuelezee projected
We can wait.
Number one, wapi Janabi, wapi Evans ndio wafaa kuwe hapa ya kwanza.
bill. Yeah, mchango kianza, Malisafi rais, president.
Where is Janabi? Eh?
Mchango kianza tunaenda hivi, tunaanza na family, tunakuja na watu wa karibu, alafu tunakuja na clan, tunaenda polepole.
Hapo Dana Rose. Dana Rose kwa mura hebu usaidie kwa hapo mtu. Dana Rose.
Yes.
Eh.
Tunaenda hivyo na mpangilio na wewe pia ndio utatufungulia mchango.
Eh.
Habari yako?
Afuate Don, mimi nifuate,
Idhi nade?
Mzuri Dana Rose.
Polo afuate, kila mtu.
Ng'ato ne ng'ama ok gol pesa, ng'at ma ok gol pesa we pango ni mchango, iwinjo?
Sawa.
Eh, ng'ama ok gol ga pesa we pango ni mchango, joma ok gol ga pesa mchango we pango ni mchango.
Exactly, Diana Rose.
Mano e gima wacho ni koro bed ya wang'i, ji ohero ga pango ji e gige ji kae.
Kanyaga,
Hapo
Gi to gibi ok
kanyaga,
sasa jana Kanyaga Diana.
gikony ga ji gi gimoro amora,
kanyaga, kanyaga,
Yeah.
gikony ga ji gi gimoro amora.
So guys,
Ng'ato we pango ni
Na si
kanyaga,
mchango, iwinjo?
mngejichangia basi kama ni Wajaluo basi mngejichangia,
Ng'ato
kanyaga,
mleta hapo kufanya nini kama mnaongea Kijaluo?
we pango ni mchango to ok ogol ga pesa, lore. Olor piny, odhi kucho ok
kanyaga,
Kakabuli.
ogol pesa.
Ngoja, kama mnaogopa
Kanyaga.
Ng'ama ok gol pesa we
mchango wa Jaluo, si mngeongea Kijaluo huko.
Guys, hebu
pango ni
Kwani
nyamazeni
mchango,
mnatuita?
kidogo.
asekoni ok ogol ga
kanyaga,
Mbona mnatuita
pesa lore,
kanyaga,
good makers?
ok ogol ga pesa.
kanyaga,
Lore pesa. Pesa mwadwaro ka, ok wadwar ng'ama pango ni
Nini?
kanyaga.
Unapandaga mahali hakuna wewe, unaongea Kijaluo si
mchango. Ok wadwar ga ng'ama lor piny.
Guys, guys, please.
Thank you.
Correct,
Shukisha.
Guys,
very correct.
Atoangi chochote. We are here to have a discussion that is logical and that is why we are here.
guys, let me tell you.
Nimemute.
Wacheni waambie guys, mimi I feel Cindy because mimi I was think vile nilipitia Cindy ako hospitali, Cindy amefanyia operation, Cindy amesema ana print hiyo kitu analeta. Wacha tungoje aletewe, aweza pewa interim. Alafu pia hatutakuwa but guys, mimi sitakuwa na entertain enemy wako na Cindy unaleta kwa time yake ya kuna shida.
Yes,
Umeona?
correct.
Yeah, I will not entertain that. When you want to help, we will help. So wacha sisi kama na print au kama mambo.
Safi, we have never seen Profit. Hatujaiona penye kina Don the King anachangia mtu, you know? Hatujaiwaona ndo wakichangia watu hapa. Hatujaona place anatoa pesa. Get it?
So, but again, the standard operation procedures hapa imekuanga unaleta bill then watu wanaona, unaona hii kitu ya tumeni tutume, hatujui tunatuma pesa ngapi. So watu walete tu bill venye tunaitishanga evidence kwa kila places. This is not an exception. Huku pia walete tu evidence then wasaidiwe.
Yeah.
Yeah.
Yes.
Yeah, iko sawa.
Nani Cindy aende tu pale, Cindy aende hapo kwa mbele awaambie wapatie pali imefikia. Lazima wakuwe na pali imefikia.
Correct.
Tangu waingie kwa hospitali mpaka sasa kuna vitu wamefanya, watupatie pali wamefika hapo, alafu
Yeah. Yeah.
Yeah, watupe hiyo link.
apresent because
Yeah.
That makes sense.
it will also look bad kama nyinyi mnataka kuchanga na hamna hiyo vitu, unaona? So
Aya, sawa.
Yeah.
Cindy ni mgonjwa, we should not subject her to trolls.
Yeah.
Yeah.
So if she genuinely needs help, she should genuinely bring us a bill or a summary of what these people have done so far, and then we see what to do.
Yeah.
Hivyo ndo vile inafaa kukua. Yeah.
Yeah.
Number two,
Hivyo tu.
So, wait, guys,
mali safi, mali safi, mali
And
I'm very disappointed.
safi,
Where is Janabi? Janabi angekuwa pale kusaidia. Janabi si ndio next of kin ya Cindy?
Where is Evans?
mali safi,
Janabi unataka afanye nini?
Evans ako wapi?
Where is Evans?
Unataka Janabi afanye nini na mlimchangia TV hapa?
no.
Si mlikuwa mnachangia Janabi TV hapa?
mali safi,
What do you want him to do?
Yes. Yes, yes, Auka.
No, but I'm just being honest. Mnataka afanye nini? Si mlimchangia TV?
Mali safi, kitu ya pili, 7,000 people wenye wako hapa, we really need to discuss about sustainability.
Yes. Kweli.
Are these guys TikTokers really saving? Because man, people are tired of hizi bills dogo dogo, mchango mchango mchango. Yet people are supporting you guys. People are playing matches here. People are getting income from this place. But when it comes to bills at 30,000, 20,000, mnafungua live.
Ati tunachanga. Let's be honest.
We really need to discuss sustainability. Hao watu wanapeleka pesa
Yes, because hatuwezi changa
Yeah.
wapi?
kila siku. Pesa zenye watu wanapata kwa magames, pesa zenye watu wanapata hapa kwa michango na kila siku mnafanyia nini?
Wanapeleka pesa wapi?
One day
Wanapeleka wapi? We need to
Aya, wenye
you will wake up and
discuss
wanasema wait,
you will find us not here.
sustainability.
What will happen?
wenye wanasema SHA, wacha nikwambie, and see you learn from this thing.
Unaona? Eh.
Number one, ukitoka hospitali end ukate SHA. That's number one. End ukate SHA, ukuwe na SHA.
Correct.
At least SHA wangekulipia hiyo bill.
Lakini wacha tu nikuulize mali safi ya masking.
So,
Unajua nini? Let's be honest here. Cindy needs to now understand that this platform is not a place where she's going to be sustaining her daily needs. It's not viable. It's not sustainable. Huwezi ukadepend on TikTok kwa maisha yako na vitu zako. Utaumia. Sikudanganyi. You really need to start finding ways of making money outside of TikTok ili ujisaidie. TikTok ina change, Cindy. We are heading to a place where you will not be able to raise even 5,000 on TikTok. Utaumia. Kama
Lisafi
Correct.
unategemea watu wa TikTok utaumia.
pandisha
Mi nakwambia hapa.
nipandishe?
Unaona? So we need to speak the truth even as we support so that this does not become a repetitive behavior.
Nipandishe nani ana?
Hivyo tu ndio vile iko.
Then Diana Rose niliambia watu chukua tu hata 30,000 kata insurance annual 30,000 peke yake uko na insurance.
Alafu mali safi, auka kidogo, auka kidogo. Mali safi, mali safi, Mali safi. The reason why
Come on guys.
nimeleta hii swali is because time wakina Kolo walikuwa hospitali walisema Cindy anaenda kukata SHA. And the reason why nilipanda nikaanza stories za interim bill mkadhani naonea Cindy, it is because we need to know bill ni pesa ngapi, alafu tujue tunachanga nini.
Okay, mimi guys, me I want to explain, let me explain myself.
Unaona? Tujue tunachanga nini.
Maybe naweza jitupata kwa shida. Mimi nilienda hospitali leo, but the condition niliona Cindy amefanywa operation kweli. Haya, so mimi Cindy aliniambia, I asked Cindy about SHA, kwa SHA hata kwa sister yangu saa ilitusaidia pakubwa sana. Cindy alikuwa admitted, Cindy hakuwa na SHA na watu walimpeleka kwa hospitali wote ndio walikuwa madanda. Wacha niseme hivyo. Guys, government hospital ukiadmitiwa without SHA, administration isakuwa ikikuwa without SHA, sasa kukulipia kama huna SHA.
Yeah.
Watu walikuwa walipeleka Cindy kwa hospitali wangekata SHA before Cindy aadmitiwe, walipe one year before Cindy aadmitiwe. Cindy aliadmitiwa without SHA au aliadmit Cindy kwanza ndio waende watafute SHA.
Yeah.
Umeona? Which SHA card work?
Mali safi hiyo, it's like you are trying to say that it's the fault of those people. Cindy is an adult. She's a grown person. It is a responsibility to make sure akona SHA.
Yes, nadhi a register SHA kose Diana Rose temo wacho nang'o?
Unaona? No. Kata kapok idhi e kapok idhi e
Ah, Cindy,
Na e
CS.
nyamaza Cindy.
theater.
Register.
Na e theater mondo
Cindy,
Wawuoyo kata
adhi a
this
kapok idhi.
register gigo koso na e
tunapitia hii lazima.
Cindy, waloso
chiewo aonge simu aonge gimoro amora.
Ingefaa uregister before.
kuom yani
Guys, tuko na request.
Guys, I think everyone can help Cindy here. Now, I request something, please. A lot of people here karibu three quarter wasikii Kijaluo. So I want to advise guys, let us talk in English or Kiswahili, tuone vile tutasaidia Cindy tafadhalini.
Malisa, Malisafi, this is what we are saying, eh?
Tukienda kwa Kijaluo itakuwa
Watu watakusaidia leo.
Let us treat everybody equally.
Yes. Watu watakusaidia leo, watu watakusaidia kesho. But the same same people, wao pia wako na mashida zao. Unaona? People have seen these guys play, they are playing matches every day, they are getting income from this place. And if they don't have insurance, are they saving? Because kama 20,000 watu wanachanga. Mtoto anataka kwenda shule, watu wanachanga. Yet watu wanaona mnatengeneza pesa hapa kila siku.
Aya, Luobe, Luobe,
Let me
Mi niko na
Precisely.
finish mali
swali.
wait.
safi.
Mali safi, Mali safi,
Precisely.
Huyu Luobe pia alipeleka Cindy hospitali.
Mali safi, I have a question.
Atatuambia.
Mali safi, I have a question before we continue. Saa hizi if you activate SHA right now, if 'cause saa hii ako admitted. Saa hii tukiactivate SHA, hiyo SHA itafanya kazi?
Uliza huyu Luobe, I don't know how ndio alimeadmit Cindy. Mimi nimeishi Lang'ata sijaishi huko.
Comment section, hiyo SHA itafanya kazi?
Akiactivate SHA sahi,
Okay, this is the thing, Chinedu. Let me explain.
akiactivate SHA sahi itafanya kuanzia kesho. Itafanya kuanzia kesho.
Chinedu.
Akinini SHA sahi.
Chinedu, wacha nikuambie. Mama Lucy, when I asked the same question to the doctors, Mama Lucy told me this, they told me this thing that Cindy angeregister SHA 24 hours before admission. That is what Mama Lucy told me. Niliuliza exact question. Wakaniambia, unfortunately, the moment they have admitted a patient without a SHA, unless ali register SHA 24 hours before, saa hii haiwezi fanya kazi akiwa already admitted without SHA. In other words, the hospital cannot now accept SHA because alianza hivyo.
Uongo.
So Mama Lucy ilisema wangeweka SHA 24 hours before admitiwe. Now, like Malisafi amesema hii ilikuwa emergency na wale walimpeleka hospitali were not aware. Unaona pia?
Okay, so now so the question is, hata akiactivate sahi, it will not cover this bill.
So hawakuwa wajanja.
But the truth is, if she
Will not cover, yeah.
Yes.
It cannot cover the previous bills.
activates at the if she activates now, she is in a better place than not activating.
Exactly.
Let's be honest.
Yeah.
Exactly.
So she needs to activate.
Exactly.
Yeah, Cindy needs to have SHA.
Aya.
Let's just be honest.
Aya, Luobe.
That's the thing, unaona?
Exactly.
Yeah, apate SHA.
Luobe. Luobe.
Exactly.
Wewe ndio ulipeleka Cindy hospitali. Hebu tuambie what's happened? Ilianza aje na ikafika aje?
Mimi ndo niliadmit Cindy Mama Lucy. Na venye tuliadmit Cindy Mama Lucy ilikuwa on Saturday saa 5 ya usiku.
Aha.
Daktari mwingine akatuambia, waliuliza Cindy kama ako na SHA.
Aha.
Cindy hakukuwa na SHA.
Aha.
Akatuambia tu activate SHA usiku.
Aha.
Tulijaribu ikakataa.
Aha.
Tukaenda mpaka kwa ofisi ya SHA Mama Lucy.
Well, even the doctor told me you have read the SHA.
Daktari, yes, daktari alituambia tu update. Sasa tukajaribu kuweka details zote, ikakataa kabisa.
Aha.
Kuna daktari mwingine akatutuma kwa ofisi ya SHA Mama Lucy. Penye tulienda kwa hiyo ofisi ya SHA, mwenye alikuwa hapo kwa ofisi akajaribu akakata, akasema ni weekend na kitu yenye mmefanya vibaya. Cindy ange activate SHA kama bado tujamuingiza Mama Lucy. Unaona? Na ilipata kaa tushatumia pesa tukaingiza Mama Lucy, Cindy Mama Lucy kama bado tuja activate ile SHA. Sasa wakatuambia SHA haitafanya, wakatupea deadline mpaka on Monday, yenye hata on Monday akifungua hiyo SHA itakuwa hapo hata akilipia one year, lakini na kuachua within one week ama 4 days. Hivyo ndo venye tuliambiwa.
Wait. Aha.
Sasa tukajaribu tukajaribu tukajaribu, ikakataa.
Bill inakuja mali safi. Tunangoja interim bill.
Eh? Okay, nani?
Unaona?
Cindy, bili hajafika. Cindy, guys, kuna anabeta ako hapa kwa guest.
Mali safi.
Kwa usiasa. Ona, anafanya nini kwa guest?
Mali safi.
King the Don, Janabi hawezi kuwa
Hii
Janabi aenda celeb
hosi.
Janabi, why don't you go in the hospital?
yoyote.
Janabi, enda hospitali saidia Cindy tupate hiyo interim bill.
Anafanya nini kwa guest hapa? Si atoke hapa na bibi yake ako hosi. Bibi yake ako hospitali na ako kwa guest.
Janabi yuko hata usi.
Don, the Don, unajua nini hospital inakuanga na rules and regulations.
No, enda usi tusaidie.
Huwezi enda tu kama nyumba yako.
Mama Lucy, Mama Lucy
It has got rules and regulations bana.
No, hapana.
wanafunga watu.
No, ongoja kwanza Luo.
Unaniambia niende saa hii?
Ongoja, ongoja kwanza Mali safi.
Wewe Don unasema hapana, si uende hospitali basi.
Lucy, Lucy nani?
We have been to Mama Lucy, we know how
Cindy haizi toka.
Kama unataka uende bwana, usishinde hapa na
strict the hospital is.
Mama Lucy hata mimi
The
Cindy,
wakati
mwenyewe nilikuwa nataka
Don uko wapi?
ongoja, hapana.
kulala na Cindy, wakakataa.
Hapana, wait. Ona, Mali safi.
Fadhali Mama Lucy ni nyumba yako unaingia anytime you want.
Eh.
Mali safi, Mali safi nipe mic. Hawa watu hawataki kusikia ukweli. Mali safi, nimedeal na hospitali ongoja.
Aya, wacha tusikie the role ya kwanza, eh?
Mali safi, nilikusindikiza kwenda kuona dadako hospitali. Your sister did not wake up from the bed kwenda kwa reception kufanya vitu.
Yeah.
Mimi na wewe tulikuwa tunatembea kwa reception kuulizia vitu. That's why I'm saying huyu Janabi anaweza toka hapa aende kwa reception kuuliza vitu.
Yeah.
Kwani regulation gani iko hospitali yenye inamkataza kwenda kuuliza vitu?
Yeah, Janabi you can, yeah.
Sasa atoka aende. Tunaambia ukweli na mnakuja kutupigia kelele hapa hivi. Enda saidia bibi yako tupatie interim bills.
Guys, anabeta ako wapi? Yeah, ana nani? Janabi, you can go at the receptionist pale. Janabi hata uko wapi? Uko unafanya uko wapi Janabi?
Ako busy ako kwa guest kwa TikTok. Tunataka interim bill, ako kwa guest. Akimbia tushughulikie tupate interim bill. Tukiuliza mnasema sisi ni
Already bill umeambiwa nani the Don King. Umeambiwa inakuwa printed or whatever. Si just be patient. Shida yako ni gani? Si ukuwe patient ngoje.
You should be doing this for us.
It's actually not a bad thing.
Guys, hebu pandisha Cindy, guys, mko na moderators pia hawafanyi kazi.
It's actually not a bad thing to support your wife when she's in the hospital. Sio kitu mbaya.
Pandisheni Cindy.
Sio kitu mbaya.
Guys, hebu pandisheni
Ana
Hata
Cindy.
make two suggestion ndio isaidie nani, isaidie Cindy asisimame kama yeye ndio pia ndio mgonjwa.
mimi saa hii ndo nimetoka OC.
Mupandisheni
Unaona?
Saa hii ndo nimetoka OC.
Cindy guys, moderators.
Unajua saa hii ndo nimetoka OC na kina Mali Safi na nikukoloa na sijui nani. Nimefika kwa nyumba. Huku pia kwa nyumba pia si ni mimi ndo niko huku. Lazima pia nishughulikie.
Guys, mupandisheni Cindy, mupandisheni Cindy.
Hiyo umeambiwa inakuwa printed.
Okay.
Moderator.
Aya, wacha tungoje interim kwa Cindy.
Ni mkwe tu patient.
Oh, but
Ana Miriam, pandisha Cindy ni yako kwa guest.
Mali Diana Rose, mali safi. Wacha kesho
Eh?
Eh?
morning, kesho kuna daktari alikuwa anatusaidia siku yenye kuna daktari mwingine ndiye alikuwa anatusaidia siku yenye tuliadmit nani, tuliadmit Cindy.
Mm?
Kesho morning asubuhi saa 1 niko Mama Lucy, niende niangalie bill ya
Cindy, hebu pandisheni Cindy. Cindy alisema hiyo Cindy print na printiwa, ako wapi?
See, Diana Rose, one thing we must agree on is that, man, you guys, fellow TikTokers, you can't continue flossing life here, yet you guys are not investing in your health.
Cindy, hebu comment niko wapi?
Getting insurance cover, just 50,000 annual, you are covered na familia yako yote. But all you guys want to do, enjoying life in big hotels and all that. Ikifika 30,000 mchango, 20,000 mchango, 10,000.
Guys, Cindy, hebu sema hai nikupandishe.
Hata watu wanachoka.
Auka, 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 the thing is, hamtaki kusema ukweli.
Huh? No,
The thing is, the account balance, it's just okay. Pesa iko kwa account yao wafai kutumia, but their problems is our responsibility. That's the fact that you guys don't want to address.
So Cindy ako na pesa kwa account yake.
Huwezi account yao.
We can't continue like that.
No, account zao ziko sawa.
We can't continue like that. Janabi saizi nafaa mtuambie, Janabi atuambie bill ni pesa ngapi na wao wako na pesa ngapi.
Account zao ziko sawa.
We can't be starting from scratch, from zero. Watuambie wako na ngapi, tuanze hapo, tuanzie hapo.
Guys, mjua nataka mpandishe Cindy.
Si upandishe Cindy wewe nani mali safi.
mali safi. Cindy amesema
Mimi Janabi ni bwana ya Cindy, atuambie ako na pesa ngapi.
Simuoni.
Janabi uko na ngapi?
Diana, Diana.
Hapo no.
Watuambie watuambie wako na ngapi.
Let's be honest. Janabi uko na ngapi ndio tuanze hapo.
Yeah, then tuone tunachangia ngapi.
Guys, Cindy hayuko kwa guest. Cindy, tuma guest request.
Janabi ako na ngapi? Alafu Don Gray ako na ngapi? Na Evans, sorry. Evans ako na ngapi?
Great.
Evans ako wapi by the
Na Evans ako wapi?
Kama
way?
Yawa.
bill ni 100 wanafaa kufika half na tusaidie na quarter. We are gonna be honest with people on this TikTok.
Otek manade.
Mane kaka en anaonge kata chuora. Ng'ado moko nigi chuo gin lucky. So let us
Evans ako wapi?
Diana yaye.
move there.
Evans.
Diana, Diana ithike tugini.
Is Evans Janabi? Janabi.
Eh. Wa?
Okay, Janabi, mimi my hand is tight now. So, Janabi, we kama family, Janabi family, mko na ngapi?
Okay, la mali safi, wacha niseme ukweli. Wacha niseme ukweli. Mali safi, wacha niseme ukweli. Sawa? Wacha niseme ukweli.
Ongea, guys, where is Cindy?
Guys, I swear before the living God, Jesus Christ of Nazareth. Jana hata zile gift tulipelekea Cindy na kila kitu ni mimi nililipa.
Guys, nataka Cindy kwa hii guest, please.
Ah, kidogo mali safi. Enyewe hata mkimwekelea Janabi kitu gani enyewe mbele ya Mwenyezi Mungu, Janabi hana anything wenye walai. Yesterday hata zile gift zote Cindy alipelekewa ni mimi nililipa.
Wewe sio Janabi, wacha aongee. Kolo, you are not Janabi.
Okay? So, Nene Don King, please,
Let him answer this question.
Don King,
No, you are not
please, please.
Don King, Don
Janabi.
Don King,
King.
No, wacha Janabi ajibu.
wewe ni ukiongea na kwanza nimenyama. Usianze tuanze kwa anyalo lawika proper.
Mbona why are you speaking on his behalf?
Usinijaribu.
No,
Ah, wacha tu niseme ukweli.
Wewe, wacha Janabi answer hizi questions.
Naona ni kama Don King ako na personal.
You are not his spokesperson.
Don King uko na personal issues na hawa watu.
Ah, ah, no. No.
Hii family.
Uko na issue na hawa watu.
Don King kuna issue na Cindy.
Dana Rose, Dana Rose, this is what is going on.
Cindy alimkataa. Cindy alimkataa.
No, listen, listen. This is what is going on. Eh? This is what is going on. Tulia. This is what is going on. This is what is going on now. Hawataki kuaddress.
Guys, mnaleta mpandisheni Cindy, simuoni, please.
Yeah. Tunangoja interim bills.
Cindy, can you say hi with your nini, with your capital letter, please?
No. Hata munitusi mseme nini, tunangoja interim bill.
Diana, hebu acha nipige moderator unipandishie Cindy.
Yes. Interim bill ikuje.
Leta basi nimpandishe.
Ni endelea kwani satani inapita.
Kuna information mahali inasemekana Kolo ako involved kwa deal fulani. I want to confirm from the interim bill.
Which deal? Which deal?
Don King, Don King nyamaza.
Tungoje interim bill.
Guys, this is the thing.
Hello.
Bill.
Sawa, mtanitumia.
This is the thing. Mali safi.
Sawa.
Tunangoja interim bill tuone kama ni
Mali safi.
Mali safi.
wanasema.
Diana, hebu
Mali safi. Mali safi.
Yes.
Niko kwa simu na mtu mwingine wa SHA. Hata ananiambia nimtumie details anijazie SHA. Ananiambia SHA inafanya immediately.
Good.
Sasa hello, bas sasa hebu tutengeneze hiyo maneno, tutengeneze hiyo maneno.
Hebu hebu niulize, hebu muulize. Nani Chinedu, hebu muulize kama mtu alikuwa ashakuwa admitted.
Ngoja nimpigie.
Itafanya.
Shh, ngoja nimpigie. Shh, ngoja.
Muulize eh.
Poleni, mtasikia kuna blender inafanya kazi mahali. Poleni.
Hata hapa watu wanakaranga, unajua wanakaranga nini?
Hello my dear, sasa umeniambia saa hizi nikikutumia details zake ita work immediately.
Poa poa. Itafanya wewe nitumie ID na namba ya simu. Alafu sasa lazima mkuwe karibu na hiyo simu juu kuna message inaenda hapo mnanisomea.
Ah, sawa.
Sitakuwa eh.
Nimepandisha Cindy na Simoni.
Sawa sawa, basi wacha nikutumie details unishughulikie.
Chinedu.
Very good, very good, very good.
Sawa.
Niliwaambia mkakataa. SHA works.
Hapo sasa unaona, now this makes sense.
Niliwaambia mkakataa.
Sasa tuendelee hivyo.
Very good.
Haya, tuende hivyo, tuende hivyo.
Kabisa.
We are making progress. We are making progress. Haya, meanwhile we want to know the contribution of Janabi tukiendelea hivyo.
Yeah, we are making
Alafu na brother ya Cindy hivyo.
Chinedu, hebu muulize kama mtu alisa admitiwa
Amesema ina shida.
Itafanya mali safi, itafanya.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Itafanya.
Itafanya.
Ngoja, ngoja, ngoja.
He has confirmed itafanya.
Guys, me I was just helping. If kama mnajua njia ameweza msaidia, it's okay.
Yeah, sisi hata SHA ama whichever way we are just
Hello, hello, nikuulize.
Eh.
Huyo mgonjwa wangu ako ndani already, ako kwa ward. Ashafanyiwa surgery. Bado nikiapply saa hii itafanya?
So, chenye nilikuwa nasema
Eh.
Alifanyiwa surgery lini?
Alifanyiwa surgery jana.
Sasa okay, ningekuwa eti ni kwa ukishafanya hiyo SHA like SHA ukisha register na iko sawa, hiyo procedure inaweza tuma na iapproviwe. There's no harm with that.
Nakwambiaje?
Sasa shida ni sasa ita depend sasa na hiyo hospitali venye wao watasema, but ni kitu yenye inafanya kazi, unaona?
Procedure
Ya, ni kitu yenye inafanya kazi.
It's a public facility.
Okay, na
It's a public facility.
Na nikuulize, unajua what I really don't understand? Unajua mimi nimekwama aki niko na stress. Mgonjwa wangu mgonjwa wangu Mgonjwa wangu ako Mama Lucy.
Ni Mama Lucy. Chinedu mwambie ni Mama Lucy.
Nataka asaidike kwa sababu mimi sioni haja gani nilipe hiyo pesa yote na SHA inaweza nisaidia nilipe immediately saa hii for the whole year. Unaona aje?
So that one can work. Mlipe tu, mlipe SHA and then muambie ako na SHA hivyo tu, they will do it. Hakuna mwenye atakataa kufanya kunini kutumia SHA yake.
But after surgery imefanywa.
See, there's no harm.
Oh, okay.
Si kutuma hiyo nini haimaanishi lazima atume kama hajafanyiwa.
Oh.
Inatuma tu wana approve hivyo tu. Je.
Sawa sana, kutunyesha nikutumie details basi unisaidie.
You Chinedu, Chine ebu nani pigia
Correct.
Janabi.
Chinedu makofi ya Chinedu amefanya kazi.
Chinedu huyu.
Gona huru makofi ne Chinedu ya.
Cindy ndio huyo, wacha. Wacha nimeinvite Cindy, wacha akuje.
Nani huyo? Hata mi nimempull juu lakini sioni kama anakuja.
Cindy, can you accept, please?
Alafu mtume details. Mtume details sasa tu register SHA.
Cindy, I invite you, can you accept?
Cindy hapandi, sijui kwa nini nimemuinvite hata mimi.
Ndio nakwambia guys.
Mali safi.
Hiyo kitu Cindy anaweza fanya
Lakini mimi guys, mimi Dana Rose.
Mimi nawaambia hiyo SHA ikikatwa, mimi nawaambia hii SHA ikikatwa.
Wachana, fanya hivi mali safi. Let us work with what Chinedu has said now as we wait for the interim bill, okay?
Haya, sawa.
Kama SHA imekubalika, Chinedu, you need to work on that with Cindy. Tufanye haraka haraka saa hii. Hiyo ilipwe, ikuwe active. Then we move to the second thing.
Yeah, Cindy ako hapa.
Unaona?
Mali safi.
Nimekuandikia UR.
Dana Rose, Dana Rose.
Sisi
Dana Rose, kuna kitu tunaweza chini tunaweza kusaidia na huyu jamaa.
Guys, I'm trying to
Ambia
Amenitumia message
invite Cindy, hataki kupanda.
Chinedu, ngoja.
umpandishe. Amenitumia message
Eh?
Chinedu, fanya hivi.
umpandishe.
Dana, Dana, Dana,
Na
Yes.
tuambie
Kia.
Cindy, hebu tuma Rose.
Chinedu, simsikize, tuambie Chinedu achukue ID ya Cindy atumie huyu jamaa verify kama Cindy pia yuko SHA ama yuko SHA.
Eh.
The Don,
Hapana,
Wanaweza kusaidia
Aya, sawa.
Don King, stop it.
hivyo pia.
No, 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 no.
Yeah.
Now you are becoming too much with Cindy wewe.
hapana.
You're becoming too much with Cindy wewe, Don.
Don is too much.
No.
Don is too much.
No, hatutakubali hiyo.
Mimi I've just asked you, Chinedu,
Hapana.
Hatutakubali Don,
it is a
Hatutakubali hivyo, angalia Cindy
hatutakubali.
question, is a question
wewe. Ai.
Hatutakubali venye unataka.
Ni kwanza, wacha niulize Don King, why do you want to know?
hapana.
Hatutakubali.
Why do you want to know if she's in SHA? What is the relevance?
You can imagine. You can imagine.
Don, uko na issue na Cindy.
This is what I've
No,
Don wewe uko na issue
said.
I just hebu
na Cindy.
Listen.
tumsikie kitu anasema.
Cindy
What is the relevance?
Ai.
It is not issues.
Why do you want to know?
Guys, hebu
Ngoja.
Ako personal na
Ah, hapana.
Ngoja
Cindy.
kwa guest jameni,
kwanza.
Don ako personal.
eh.
Ngoja. No, it has
Mali safi.
Guys, hebu tokeni kwa guest nipandishe Cindy.
got nothing to do. Listen, this is what I'm saying, eh?
Mali safi.
Nimeuliza tu, I've just asked, listen.
Mwenye amerequest guest, please tokeni kidogo.
I've just asked a genuine question. Chinedu, unaweza uliza Cindy ID yake, you also confirm kama Cindy yuko SHA
Wait.
But
No,
ama yuko
now
no, no, no.
SHA.
this is what I'm
Wait.
Why
asking. Ngoja Chinedu
No, wait.
mbona mna nini?
niulize Don. Ngoja niulize Don swali.
Hapana.
Asking that
Hapana.
Hello.
question may mean something to you, but I'm asking what is the relevance?
Of course.
What is the relevance?
Uko guest, hebu acha niangalie.
Hapana, hapo no, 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 no.
What is the relevance? Ndio nataka kujua, yani unataka verify kama Cindy ako na SHA ndio useme eti Cindy hakuwahi chukua SHA.
Don, Diana Rose.
Unajua ile kitu
Diana Rose.
Cindy,
unajua
Diana Rose.
Eh.
Diana, whatever Don is trying to fix, anatry kuweka Cindy ni kama Cindy ni mkora.
listen, my question is this. Ngoja, my question is Diana, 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 these people are not understanding this.
Hapana, hiyo nao nimekataa. Hapana.
Umsikize, mja mkisikiza mtajua namaanisha nini. Ninasema probably Cindy alikuwa SHA na maybe amedefault hajalipa.
Yawa, Cindy.
Is she registering as a new member?
Hebu toka kwa guest urudi tena. Hebu cancel urudi tena please.
Malisafi, ngoja. Is she registering as a new member?
Can't register as a new member with the same ID. You can't.
Sasa no, tulia, tulia kwanza Diana. ID wanga ni moja tu, hakunanga ID different. Hakuna venye Cindy anaweza pata na ID is only one.
Question is irrelevant because haezi kuwa eti ako registered
Ninasema hivi. My question is no,
Don, Don,
na tena
Ngoja, ngoja
no.
hayuko. I make
Diana,
Tuliza Diana,
sense.
Diana,
Don, mimi niko
tuliza.
Diana.
na ID tatu.
No, no, Diana ngoja.
Ngoja, ngoja.
Mimi niko na ID tatu with the same
Explain tukakwambia shida
Chinedu,
ID.
hiki
So wewe usidanganye
Chinedu ngoja.
ikashindikana.
inaweza kuwa moja.
Mtu hawezi register SHA
Ongojeni.
Ngojeni kidogo guys.
mara mbili with the same ID number.
Ongoja.
Mtu hawezi register SHA mara mbili with the same ID number.
Ongoja. Chinedu ngoja. Chinedu, if you listen,
Kama ameregister, the system will show this man Cindy ako na SHA.
Chinedu.
Why, kwa nini mnataka kuinsist hivyo?
Chinedu, Chinedu, kulikuwa na NHIF then SHA.
No.
Unaelewa? NHIF ili transition to SHA. Those people wenye walikuwanga NHIF walikuwa wanakuwa transition waende kwa
Chinedu, daktari owacho
Ah, hebu wacheni Cindy
SHA.
iwinjo?
So that's why
aongee. Wacheni wait on kidogo, wacheni Cindy aongee eh.
Daktari owacho ni kopo ni nokotimna within 24 hours to ok wake e osuptal ka. Yawa naol gi gigi, ng'ama dwa konya okonya.
Cindy, hapana. Hiyo maneno ya kulia wachana nayo. That's blackmail and you need to stop it. You're not up, you are crying and you are here.
Daktari amesema aje Cindy?
Wachana na story ya kulia.
Mawinjo, awinjo rem
Wachana na story ya kulia.
Cindy, daktari
Diana,
No, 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 no.
amesema aje?
Cindy, wachana na story za kulia.
awinjo rem weuru.
Achana na story za kulia. Hiyo ni blackmail.
Cindy, wacha kulia, wacha kulia, wacha kulia, wacha kulia.
Wachana nayo. Wachana nayo. Unajiput in a very bad place. Wachana na story ya
Aya, Cindy,
Daktari amesema
kulia.
umetoa bill,
ati kama
Cindy, mute.
umetoa bill.
24 hours haikurejistiwa itafanya.
Wewe mute, tuna deal na mtu wa daktari.
Sasa ni nini mnanisumbua?
Wacha nikwambie Cindy, you guys, aki, let's be reasonable here.
Diana Rose.
Cindy should not be crying because we have a person from SHA. The person from SHA will direct us.
Exactly.
If Cindy is not able to pay, the hospital will tell us. We are still here.
Mano opogore, osuptal nopogore gi
Hatutakufa wote. There is no problem.
Diana Rose, Diana Rose,
mae.
Oh, hakuna shida. Cindy onge shida.
Opogore gi ma.
Kata opogore onge shida.
Diana Rose, Diana Rose, Diana Rose,
Ka osiptal odagi pod gibro konyi. Ineno? Eh, sema, Collins wachane, sema.
Diana Rose, Diana Rose. Kuna kitu Clinton ameambia Chinedu, huyu mtu wa SHA anaitwa Clinton. Kuna kitu Clinton ameambia Chinedu very important that some hospitals inakuanga na regulations pertaining to the SHA, how it works and blah blah blah.
And we are not doubting Cindy.
Okay?
Hatumdoubt. Yeah. Wacha nikwambie ina depend.
Exactly. Sasa kitu tunangoja kuona
Inaweza kubali, inaweza kataa. Unaona?
Hold on nani Chinedu, hold on.
Cindy, can you work with Premier Bill?
Sasa sisi Mali safi, wait first.
Ng'ama penj ng'ano ema penjo ng'ama print na gigo ema penjo.
We are trying. Wacheni kwanza, Cindy nyamaza.
E gimomiyo awacho kamano.
Wacheni kwanza Cindy aregister SHA.
To ji be nindo ka saa 4.
Tukiwa na SHA kwa mikono. Cindy nyamaza. Tukiwa na SHA kwa mikono. Sasa tuende tu approach hospitali.
Hospitali sema whether SHA will work or not. Simple. Wacheni tukoroga maneno mingi hapa. Let us first see the register SHA through Clinton.
That's the best thing we need to do. The first thing, let's get her registered to SHA.
Yes.
Whether it works or not, it will still be an advantage to her.
Yes.
Then we will approach the hospital and get an interim bill tomorrow.
Correct. Correct.
Guys, we are not all dying today. Malisafi, I think somebody should go to the hospital and get the whole bill summary.
Yes.
Then tomorrow we can sit here with the bill. That's what we need to do.
Precisely.
Correct.
Alafu we give money based on the fact that someone is registered with SHA and SHA is not able to cover.
Precise.
And then we have a right bill from the hospital.
Correct.
That is how we do things.
Yeah.
Sawa. Na hiyo pia itapatia watu kama kina Janabi time ya kutafuta pesa kama family na kina Evans.
Yes.
Ndio kesho tukikutana hapa
Na Evans ako wapi?
Safi, Malisafi kitambo kiny gibi ka
tunafika tukiwa na kitu.
Yes.
magiregister gigo to kiny ema wuoke. Ang' nawuo
The people,
Ah,
sani.
those
Kendo
Cindy, bora
things will happen.
ang' nanind kae kendo.
umesaidiwa. Cindy, bora umesaidika tafadhali.
Sasa Cindy ukiongea Kijaluo mmoja sasa kila mtu atakusikia.
Cindy, bora umesaidika.
Cindy mmoja my hand is down, my hand is tight right now because umejua mimi sisi yao ndio watachanga.
We wacha kuangalia.
So umejua kama wamedecide hivyo pia. So Janabi, wacha nikwambie mimi kama huyu Janabi angekuwa hospitali kuangalia hiyo shit.
Yeah.
Ukwenda tu kukashia kuangalia bili ya Cindy imefika pesa ngapi jamani?
Pia kuna mtoto kwa nyumba, hujasikia Janabi amesema kuna shughuli kwa nyumba. Nini mbaya na wewe Malisafi?
Hebu nikuulize Dada Rose.
Yes.
Mimi nikiwa na mgonjwa na I'm the next of kin.
Eh.
Kwenda tu hospitali kuuliza kwa pale receptionist, utauliza tu bili yako imefika pesa ngapi?
Yeah.
Because kuna clear record pale.
Yeah.
Is that something big?
Iko lakini maybe abuku mumwambia he was not prepared for it, na unajua kuna mtoto pia anachunga. Guys, you need to be considerate. Janabi is doing a lot of work at home.
Yeah. Yeah, exactly.
Yes.
Exactly.
You need to understand that. Be considerate, guys.
Dana, I have a question. Dana, I have a question.
We ask your question. Yes.
I have a question to Janabi and Aluobe. Sitaki kuuliza mgonjwa. Wamesema bill ni pesa ngapi mali safi?
Bili hata ita nimejakuja.
Bill gi print ga, gi print.
Ongoja, no, no. Na umefungua platform, ulikuwa ngoja Cindy, umefungua platform mali safi, ulikuwa unataka kuchanga pesa ngapi kama tungeuliza interim?
Wana print. Aya.
Ulikuwa unataka kuchanga pesa ngapi?
So mimi Cindy approach me. Wait.
Eh, eh,
Niko na hiyo message.
eh.
Cindy alini approach.
Cindy mute, mute Cindy.
Akiniambia hiyo surgery inachukua kitu kama 80,000 plus. Mko moja hivi surgery sijui ni ya nini. Umeona? Na mimi Cindy aliniambia ana chochote, SHA ana hakuna kitu. Tulikuwa na Evans, Janabi na huu Collins. Umeona? So Collins uliniambia ni kitu kama 130 nini hivyo.
Haya, sasa mali safi. Umejua mimi ni msema ukweli mpenzi wa Mungu, sawa? Nikiwa nimeenda Mama Lucy yesterday, okay? I asked Cindy two things. Number one, nilimuuliza vitu mbili za maana sana. Ya kwanza nilimuuliza nani alimsainia akiingia kwa surgery, hakunijibu. Nikamuuliza ya pili, before ufanyiwe surgery hospitali, huenda hata wewe kama mgonjwa you can anticipate to know what might be the cost of this surgery, because wakati mwingine unaweza fanyiwa surgery naona pesa ulale hospitali one year. So nilimuuliza nilimuuliza wewe kama mgonjwa, did you bother asking the hospital ama the nurse?
Yeah, you have to ask. Yeah.
Nurse ni aje kabla unifanyie surgery inaweza kuwa ni pesa ngapi? Cindy akaniambia that the hospital informed her, this is now according to Cindy and I quote, alisema kwa Kiswahili eti wameniambia inaweza kuwa 130,000 kulingana na siku yenye nitakaa. Nikamwambia fanya aje hata kwa WhatsApp message.
Yaani, hiyo ndio kitu mliniambia,
Tulia, tulia mali safi. Mimi naye sijuangi kudanganya. Nikamwambia Cindy hata kwa WhatsApp nikamwambia Cindy please kimbia kwa hospitali uambie unataka either procedural bill. Procedural bill ni ile bill inakujanga, unajua leo tumespend pesa ngapi on top of what. Nilimwambia hivyo, nikamwambia number 2, enda upewe bill hiyo yenye inaitwa interim. Mimi I do call it procedural bill because ni kitu ina grow every day. Enda upewe ndio ujue what is accumulating, what is adding to what. Akaniambia Kolo, hosi ilisema ni around 130,000. Nikamwambia sasa, nilimwandikia kwa WhatsApp, I can show you the message. Lazima ulete document TikTok. TikTok will not want to have to do with hearsays. Akaniambia Kolo, the documents atachukua on Monday, alafu tumchangie. Na hivyo ndio the WhatsApp conversation ili end. As simple as such.
Nikuulize, did those guys pay deposit? Walilipa deposit kweli?
Hapana, what they did, niliuliza Bilha akasema walimweka Cindy hapo, then the doctors waliambia hawa It is going to be treated as an emergency.
Wacha nikwambie. Collins Omondi, Bilha. Bilha. Bilha.
Tulilipa tu vitu kama za nini hizo za maji.
Nakusikia.
Ah, no. Let Bilha talk. Bilha, I want you to be honest. Bilha, Bilha, I want you to be honest and they tell the truth and truth will tell you the truth. Before once hospitali, you have to ask.
Exactly.
Before mgonjwa admitiwe, you have to ask the amount hiyo bili itachukua. Bilha, can you tell us and let us know, because there's something there's something we don't understand here.
Alafu niko
Unaona mali safi, mali safi, hii kitu ilikuwa hivi.
Ilikuwa emergency.
Cindy venye alitoka Marie Stopes, watu wa Marie Stopes walipiga simu Mama Lucy. Unasikia? Watu wa Marie Stopes walipiga simu Mama Lucy. Cindy akifika Mama Lucy apelekwe emergency. Sasa venye mimi nilifika Mama Lucy nilipata kama Janabi na Cindy washafika already Mama Lucy na wakuwa wameona daktari.
Haya, Miriam.
Sasa venye mimi nikafika kwa gate nikapata Cindy alikuwa anashika tumbo mpaka madaktari wako wanataka Janabi aingie na gari. Mimi nikaanza kupiga nduru Mama Lucy. Kelele yenye nilianza kupiga Mama Lucy, kuna msichana anafanya Mama Lucy ni daktari, amejua Cindy. Akaniuliza shida ni nini, nikamwambia Cindy ako na shida, akasema hebu leta papers. Cindy Janabi akapeana papers zenye alitoka nayo Marie Stopes. Venye alipeana papers kutoka nayo Marie Stopes, venye ule msichana alienda huko juu, wakamwambia anaitwa nani? Huyo msichana akasema jina Cindy, akasema yes, amepigiwa simu from Marie Stopes to Mama Lucy, ni emergency. Wakaingiza nani Cindy emergency. Sasa wakatuuliza mko na SHA? Tukasema sisi tuna SHA. Kwanza tuliingia tukalipa 1500 ya picha. Picha
Shida wacha nipandishe Anabenta kidogo.
Niendelee kuongea.
Endelea.
Wakatuambia wanataka 1500 ya picha. Juu walisema watumii kitu yenye imetoka Marie Stopes, wanatumia pia same same nini yao picha yao. Wakapiga Cindy picha, kuna madawa tukanunua hapo ndani na cash. Niko na messages na cash. Tukanunua juu Cindy angeweza kumove.
How much did you spend? How much did you spend?
1500 tukalipa 2500, tukarudi tukalipa 400, tukaribu tukalipa 30 bob.
Hii kitu ni simple.
Unanisikia?
Hii kitu Bilha, hii kitu ni simple, ni safi.
Aha, correct.
Mali safi.
Ngoja kwanza niongee the Don alafu uongee.
Mumesema
Wacheni bila amalize basi.
Si sasa venye tukafanya hizi vitu zote, Cindy alikuwa
After kulipa 30 bob,
tukamaliza kulipa 30 bob, alafu kulikuwa dawa walikuwa wanataka hii ikukuwa Mama Lucy, wakatutuma nje yenye Janabi na Sister Evans ndio walienda wakanunua hiyo dawa ya kudunga Cindy. Unasikia? Wakatuambia turegister SHA. Kwanza walituuliza Cindy ako na SHA.
Nikuulize Bilha. What was the reason mbona mkuregister sasa? Time uliambiwa?
Sasa si ndo nakuambia tuliambiwa already kama tushaanza kutumia cash. Mimi sikujua Cindy ana SHA.
Anabeta, hebu say hi nikupandishe sikuone eh?
Unasikia? Sasa venye walianza kutibu Cindy, ndio daktari mwingine akatuuliza muko na SHA? Tukawambia hapana, wacha niulize mgonjwa kama ako na SHA. Uliza Cindy, ushawahi fungua SHA? Cindy akaniambia bila, sina SHA. Sister Evans alikuwa, wakatuambia tu dial star, wakatuambia tu dial star 47.
Hi David.
Sasa si venye tukadial, tukaanza kuweka details za Cindy yenye wakatuambia mwenye mgonjwa ndiye nafaa jaze details zake, mkuwe karibu na mgonjwa juu kuna details lazima waulize mgonjwa. Tukajaribu kuweka mara tatu ikakataa, ikakataa. Ilikuwa saa 4:30. Daktari mwingine akatutuma kwa ofisi ya nini ya hiyo SHA. Tukaenda kwa hiyo ofisi ya SHA tulipata kijana. Huyo kijana akajaribu kuweka Cindy kwa SHA ikakataa. Huyo kijana akatuambia fanyeni hivi, murudi kesho asubuhi. Kesho yake asubuhi tukarauka na Sister Evans tu Mama Lucy, tukajaribu SHA. System ilikuwa full. Daktari akatuambia mjaribu tu, akatupea namba, akatuambia mjaribu, mjaribu, na senye mnajaribu lazima mkuwe na karibu na mgonjwa juu kuna details mgonjwa lazima ajaze, nyinyi mwezi jaza, ni mgonjwa. Unanisikia mali safi? Tukasema sawa. Sasa senye walipeleka Cindy na daktari kudungiwa maji, tukaambiwa tunaweza enda nyumbani. Tukauliza daktari, tutaendaje nyumbani na mgonjwa wetu anaadmitiwa, si tunaweza lala Mama Lucy? Daktari akatukataza. Already Cindy ni mtu mkubwa, amefikisha 18 years. Mama Lucy watoto wa 5 years wanalala bila watu. Wakatuambia tuende turudi kesho ya. Daktari mwingine akatuambia mungeregister SHA kama bado mjafika Mama Lucy. Unanisikia? Akatuambia mjaribu tu, ikikubali tutaona venye tutafanya nini, tutafanya.
Aoro ni oseketo.
Kuja, ngoja mtumie.
Eh?
Nakutia bila amekuja. Mtumie kwa 0720.
Ah, tutumie hiyo bill, tutumie hiyo bill Cindy.
Aoro ni sawa.
Haya, mtumie kwa hii namba.
Cindy, tutumie hiyo bill.
Umejua hii namba ulinitest nayo hii ya saa hii. Ya kitabu before niende live.
You know, print mondi.
Hii ya unitumie.
Aya.
Haya.
Ndio na acha nimalize mali safi.
Unitumie saa hii, niko na hii simu. Aha.
Sasa venye tukauliza daktari, na huu mgonjwa wetu anafanyiwa operation saa ngapi? Wakatuambia ni emergency, Cindy anafanyiwa operation usiku. Wakasema next of kin ni nani? Ilikuwa Janabi. Mimi nikajibu nikasema, na mtafanyaje operation na tuja sign? Kama mimi mwenye nimemleta na bwanake ako hapo, akatuambia Cindy ni mtu mkubwa anaweza jisainia.
Ero invoice wuoyo mang'eny ng'ama ang' nokonya ang' nokonya yawa. Ndio hiyo nimetuma hiyo invoice. Ng'ama ohero konya ang' nokonya ng'a ok dwa to we.
Haya guys.
Cindy, nitumie hiyo invoice.
Guys, wacha tuone invoice. Na mbona imeandikwa na mkono? Haya guys, mimi let me show you guys. Mtu anajiweka big screen aje? Okay.
As that continues, Malisafi, the fact remains this guy is too much now, man.
Wait. Ngoja let me show you. Mimi ndio hii chenye nimetumiwa. Sijui kama mtaona. Let me flick the camera. Kasongo wewe. Mungali mangai. Kasongo mwana wewe. Songa limalama.
Ni pesa ngapi?
Songo mwana.
Ni pesa ngapi hatuoni? Tusomee total.
Tuambie ni pesa ngapi? Just tuambie ni pesa ngapi?
100 ndio hii. Hii ndiyo amenitumia saa hii. The bill is 134,000. Iko very Kolo nikutumie nini?
Panguza kamera.
Haya.
Panguza kamera.
Mama Safi tumie alafu
Nipanguze kamera. Haya.
wacha niseme kitu kuhusu hiyo bill sasa. Mali Safi.
Aha. Eh?
Nitumie hiyo bill alafu nataka kila mtu asikize carefully.
Eh.
I was only waiting.
Akweli ndi.
Dana Rose kidogo. I was only waiting to know the exact amount. Alafu niseme hivi.
Kasongo mwana weu.
Guys, this is the thing.
Mongali mangai.
Mali Safi, sikiza sasa.
Ah, Kolo, hebu tumia namba yenye nikutumie 07.
Mali Safi, unanisikia? Ah, namba moja tu, niko na namba moja tu.
Ngoja. Ah, namba hiyo namba yako iko kwa hiki nataka.
Sasa Mali Safi.
Eh.
Mali Safi, sikiza kwanza kabla unitumie bill.
Ah, Kolo, unitumie hiyo unaweza hiyo namba yako hapa.
Nataka unisikize. Unanisikia? 57 56
57 56.
79 38. Alafu usikize kabisa nikiongea. Guys, this is the thing. Watu 12.8, this is what normally happened kwa hospitali. Sasa I was only waiting for her to confirm the amount. TikTok mzima, nataka mjue hivi. Mali Safi, kuna wasichana wengi wako hapo comment section can confirm this one. Walikuwa na the same problem, okay? 134,000 and some hundreds zenye ziko juu kutibu ectopic pregnancy, that is the amount SHA huwa inakata. Nataka tena nirudie, comment section nikisema uongo mseme ni uongo. So kitu hospitali imefanya Mama Lucy, hospitali imetupea bill yenye SHA huwa inakata. I want you to listen to that carefully. Okay? SHA nimeongea na msichana hapa saa hii, that is why nilikuwa chai, ameniambia alifanyiwa upasuaji Kiambu Level 5 Hospital na walikata 134,000. Sasa the thing is this, Cindy aende aregister SHA. SHA will cover that amount. That is the truth. Sawa sawa. So once tu SHA imekuwa registered immediately. So kama Mama Lucy watakubali SHA, that is the amount SHA huwa inakata. Watu wamekuwa na ectopic pregnancy will agree with me.
That is the amount SHA huwa inasimamia. Mnanisikia? Kila mtu anisikie vizuri sana.
Nimekutumia kama waweza onyesha watu. Guys, nimekutumia, nimekutumia.
Nimepigia huyu msichana ameniambia the same thing. Okay?
Mali safi.
Yeah?
Nyako daktari moro nanowacho ni sama se clear bill koka igo rubber stamp e ninino.
Na mbona wameandika na mkono?
Amesema after nimelipa ndio wanapiga rubber stamp.
Collins, hebu nimekutumia hiyo nini uangalie.
Wacha niwaonyeshe.
This is too much.
Okay, mali safi.
Naomba mic kama naweza kupewa mic.
Mali safi.
Naweza pewa mic kidogo? Naomba mic. First of all, I want to respond to Collins a little bit.
Yes, Diana.
A bill for Diana Rose can never be the same as the bill for Cindy. When you go to the hospital when you go to the hospital for an ectopic pregnancy, whether the procedure ni moja, the cost cannot be the same.
Good. Good.
We are all different. The reproductive issues that we have, they are different. Saa ingine kuna mtu alikuwa ameingizwa pale, alikuwa maybe with an infection already, they needed to treat that infection and do those things. So the bill cannot be handled.
Mali safi, sijaona message.
Wacha tu niseme nimalize. Unaona hii kitu, unaona hii kitu umetumiwa?
Nimekutumia, nimetumia. Si ndio hii nimekutumia.
In my opinion, watu 11 13.3 wanaweza kataa kusikizana na mimi, but in my opinion, I refuse to accept this as the bill from the hospital. I'm saying it loud and clear. An interim bill is supposed to, wacheni niwaambie, it's supposed to be having, and there is no harm.
Imeandikwa invoice.
The hospital has nothing to lose by putting a rubber stamp. They lose nothing. A hospital accounts office must produce a valid document that has a rubber stamp to validate it from the hospital. If we don't have a document that has a rubber stamp, that is null and void. And doctors don't provide bills. Bills are provided by the accounts office in a hospital. That is from Mama Lucy. So guys, let us stop all this drama. This is what I would say. Ma Cindy atafute vile ya kulipa SHA, kesho anakuwa discharged, akuja hapa atuletee a proper bill from Mama Lucy from the accounts office. Then we can commit to supporting her. Otherwise, whatever she's presented here is not valid.
Yeah, because hii bill, hebu nikulipe bill ya sister yangu sinditapio.
We cannot accept it. Hiyo ametoa kwa mtu mwenye alikuwa na ectopic pregnancy akakuja hapa ikaandikiwa ukafanyiwa ukabarabati ikaletwa hapa.
Hata sijui nitakutumia. Eh?
That's it.
Eh.
Yeah.
Hebu tueleze bill yako.
Mali safi, mali safi, mali safi.
Ya Saidie.
Accounting system saizi they are digital.
Eh?
Ni kuweka tu ni kuweka ni kuweka wait a minute, ni kuweka tu details na inakuwa printed, inakuwa auto generated, nini ilifanywa inakuwa updated.
Hebu nitolee moja. Ah, wacha guys. Eh. I don't know why Mama Lucy is doing this.
Hii ya mikono
Why?
Yeah, Mama Lucy wachana nayo please.
inakaa
Kwani ukambona tunaongea mingi? Sisi si watoto. What's wrong with you people?
Diana Rose.
Eh? Hmm?
Diana Rose. The moment Cindy was admitted in Mama Lucy, already alikuwa ashaingia kwa system ya hospitali, unaelewa? Kuna bed charges daily inaenda kwa system, kila kitu inaenda kwa system.
Yeah.
Already details zake na bills ziko kwa system. Sasa interim bill inakuwa tu generated from the system.
And another thing, Don King, hebu nataka kuuliza huyu Malisafi, huyu Bella ametueleza ya kwamba vile waliingia alilipa 1500.
Unaelewa? Ah.
Kwa hiyo bill kuna 1500. Hebu tuambie kama kuna 1500 na pia kama kuna madawa zenye
Ngoja.
Kuna receipt, kuna receipt.
zilikuwa zimewekewa hapo.
We, nani?
Risiti utakuwa nayo lakini kwa the interim bill it needs to be there.
First, ulilipa pesa ngapi wewe?
It needs to be there inside there. It needs to be there. That's the first thing inafaa kukua hapo.
Nani ulilipa pesa ngapi? Collins, I think nimekutumia bila. Hebu kuja usome. Mimi masomo yangu iko chini.
Haya, mali safi, kabla nisome,
Tibob pia inafaa kukua hapo.
Eh, soma.
kabla nisome bill, nani Chinedu Clinton ameregister SHA or not? Cindy, tumia Chinedu details zako, ID na namba tafadhali za SHA. I don't know why it is taking too long.
Unaona Collins. Kuna unaona Cindy akiregister SHA lazima wakuwe na Chinedu juu kuna swali wanaenda kuuliza Cindy yenye Chinedu ajui.
Wachana nayo. We mtumie ID na namba.
Na watakuwa kwa simu, watakuwa kwa simu, wataongea kwa simu.
Wacha hizo maswali.
There is no problem. They can coordinate on the phone.
Mtumie mtumie ID na namba tafadhali. Chinedu, kama unanisikia, tumia Clinton ID na namba ya Cindy. Hiyo code italetwa kwa hiyo namba. Cindy si ako na simu, watakuwa hata kwa conference call very fast na wasoti kitu.
Number two, Cindy ambia Dr.
Ah, hebu somia hii bill.
Korir. Ah, mali safi, ngoja kidogo. Cindy ambia Dr. Kibet Korir Gilbert from Mama Lucy Hospital akuprintie hiyo invoice, waambie the public is demanding for a printed and a stamped invoice. Atafanya hivyo.
Ni giwacho no giti gi print.
Ah, kwani hujui Kiswahili Cindy?
Gindiko ga kamano.
Cindy, you are letting us down big time.
Na Cindy leo hujui Kiswahili.
Kiswahili, ongea tu Kiswahili watu wasikie.
Ah.
Cindy leo hujui Kiswahili.
An ok
Hai.
Guys, leo sitajui Kiswahili.
Wa, hizi ni gani?
My question is, do doctors print bills?
Let us be honest here. When people need help, there is important.
Do doctors print bills?
The doctors don't print bills. We've said that. We need a bill from the accounts office.
Thank you. Thank you.
So mimi nimewambia wacheni ku waste time. Hizi vitu mnaletewa hapa, they are not from the accounts office. Please, can you guys stop all that drama?
Hebu kidogo wacha niwaletee.
But the thing is, these creators are becoming too much. These guys play matches every day. They have got money every day. Are they scared of spending the money or are they building mansionettes? They are building apartments or what?
No, they want you to take care of their needs, my dear.
Hata juzi,
Lazima take care of their needs.
We've been taking enough is enough, man.
Auka, hata
Come on.
Hmm?
Auka, just last week, Diana Rose,
Wachukua insurance.
Hmm?
just last week so wamecheza match kwa TikTok King akapata around 400 coins or something. What last week but one. That's almost close to, yeah.
These people they don't take care of themselves. They want you to take care of them. And then tomorrow mtapostiwa gari hapo. Let us be realistic hapa.
No, people are tired.
The thing is we need to teach people how to fish, not to give them fish.
People are tired.
So the best thing for Cindy, let her get herself sharp. And another thing, if you're going to bring us a bill, let it be one that is printed from Mama Lucy, the accounts office. They do have that.
Diana Rose, confirm whether Chinedu has sent huyo jamaa vitu za SHA. Aki walai.
Yuko wapi Chinedu?
Chinedu uko wapi?
Enkani? Chinedu yuko wapi?
Cindy, umetumia Chinedu ID.
Hebu guys, hebu mpandishe Chinedu.
Ah, hawa nao wananipoa tu.
Guys, na watu wamejaza kwa guest, hata sijui watu wanataka nini kwa guest.
Kusaidia hawa ni ngumu watu.
Hata huwezi ona mtu.
But wacheni niwaulize, kwa nini tuna beg?
Chinedu, tumia Clinton.
Why are we begging? Why are we begging to support and help Cindy? Is she not a grown person? Collins, wewe unaongea ni kama unaongelesha mtoto wa 5 years. You've said this thing 100 times. If Cindy is not willing to get her ID to Chinedu, please don't push it. Okay? Chinedu anafaa kumtafuta
Eh?
Ah, Chinedu is here.
na Cindy kama amtafuti ni sawa.
Ona, ona, ona.
Sisha ni yake. Sema Chinedu.
Namtafuta guys, mimi nataka kusaidia si for real, hata ni yeye tu ndo nangojea.
Hata si tunataka kumsaidia lakini Chinedu.
I want to help her. Kuna vitu vingine siwezi ongea on public. I just want to help her huko nyuma ya curtain. Anitumie tu details. Akishanitumia details, the rest aniachie, tutafuta venye tutatumia.
Me, I'm so glad you are helping her. Mimi, I would push for you to help her. That would be good. Thank you. Tuna appreciate hiyo kitu unafanya.
That Diana, Malisafi, do you think do you think it's possible?
Hebu niulize. Wait, au hawezi printiwa bill kama hii?
Wako na printers.
Hii ni bill ya wakati bibi yako alizaa.
That is how it's supposed to happen. Hivi ndio inafaa ikuwe.
Yeah, haiwezi printiwa kama hii, lakini I want to remind you, hii ilikuwa ya Nairobi Hospital siku changa. Yeah. So
Kwa usiongee wewe pahali watu wanaongea maneno ya mchanga.
Ngoja mali safi. Yaani Chinedu mpaka saa hii Cindy hajakutumia details.
Bye.
Magita ngoki hawa.
No, naongojea. No, kuna kitu alikuwa no.
Ah, Cindy hebu kuwa serious bwana, ni mali safi ama
Ngoja.
But Kolo,
tufungie live.
No.
but Kolo, why are you pushing Kolo?
Ngoja. Alikuwa anadungwa shindano. Nilikuwa naye kwa simu.
So tulie,
Alikuwa anadungwa shindano guys.
wacha kunipigia niko live.
tulia.
Alikuwa anadungwa hata
Mpatieni time.
Kwani
Yeah.
vile alikuwa hapa juu.
kuenda WhatsApp na kuenda WhatsApp ya Chinedu kuandika ID number na simu inachukua dakika ngapi?
Okay. Wacha niwaambie gari mtu ona mtu kama anataka usaidizi anasaidika hata yeye pia mwenyewe.
Nini? Nataka kitu kuna stamp kama hii. Hii.
Let's be honest. Unaona kutuma hizo vitu ni very simple.
Correct, correct.
Kwani anawezaje kutuma invoice na akose kutuma ID yake? It's just so simple. Tumana ID because hiyo ndio inge reduce bill ya SHA from 130. Hivyo ndio vile ingefaa kuwa. Na hapa hii this should be something for all TikTokers. Sasa mwacheni story ya kudepend kwa mchango.
Diana, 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 Diana. I am suspecting, na mimi sikupangi mtu, I am suspecting something. I'm suspecting Cindy ako na SHA because mbona anakataa kutumia nani hizo vitu na sasa nasikia amefungua live.
Yeah, mimi I'm expecting that thing. Kuna shida hapa.
That is why mulinipiga, that's why mulinipiga, ngoja, that's why mulinipiga kiboko
Guys, kuna shida hapa.
I am suspecting Cindy ako na
nikisema shida, chukua ID ya tumani.
Kuna shida mahali guys.
SHA ni pesa anataka.
Nikiuliza mnanipigia kelele.
Ni pesa anataka. Ni pesa anataka.
Guys, kuna shida
I'm
Tena
mahali.
suspecting.
nimekwambia Collins, Cindy just wants money. That is why she come up with a round figure of 130. And that's a problem, unaona?
So,
Sikia, unasikia watu wanasema, si unasikia watu wanasema kwa live yake ataenda kuchanga huko.
Hata hii kitu amewatumia ni fake.
Malisafi, Don, Diana. So right now there's a nurse that came to FYP's platform akazungumza. Amesema SHA has paid 134K. That's why she didn't have to pay a deposit. Cindy is registered in SHA.
Oh, Oh, I told you.
Sawa, amekuja anonymously akasema hiyo ishalipwa. She's being kesho anatoka hospitali.
Mbona mlinitusi?
Na kama ni urongo hivyo.
Ndio maana hataki kutumia Chinedu. Ndio maana hataki
Tumetoka hapo kwa FYP sasa hivi amekuja.
Wait, fam, hebu repeat again.
There's a nurse who came hapa kwa FYP, amekuja, I don't know, like with a pseudo, akasema SHA imelipa kila kitu 134K. Shinda Cindy is registered na SHA. So at the end of the day mnaona tunachezewa.
Mali safi, wewe ujiulize mbona hataki kutumia Chinedu details? Mbona hataki kutumia Chinedu?
Na vile
Wewe
Hapo sasa I've been trying to tell you guys kwa comment section, but nobody's been helping me.
Kwani kuandika WhatsApp message tu
So yeah.
No, guys, fanyeni hivi, sikiza, let us not be emotional here.
ID na namba ni dakika ngapi?
We do not have proof that Cindy is registered with SHA. We need to get that proof, and that's very easy. So guys, let us find that out.
Lakini Diana Rose, nikuulize, Diana Rose, kwani kutumia Chinedu?
Ehe.
Kutumia Chinedu just namba ya ID na namba ya Cindy inachukua how long?
Unajua kwa nini hataki kutuma hiyo namba? Hataki kutuma hiyo namba kwa sababu yeye anataka pesa. Unanielewa?
Yes, correct.
Cindy knows that SHA can pay for that bill.
Very good.
So she doesn't want SHA to pay. She wants cash to come to her hand because mkichanga pesa itakuja more than 130. And even the fact that she's talking about 130, it means ye mwenyewe ameenda akafanya ka research kake akajua hiyo bei.
Chinedu. Wait, Chinedu.
That is what she's done.
So wait a minute. Chinedu.
Janabi amechanga 50K leo asubuhi, Diana Rose, for your information.
Chinedu, Chinedu
Hiyo basi, hii kazi tumalize, tufunge hii live. Bwanake ameshachanga 50.
Ashachanga 50K.
Ah,
Ah, basi hiyo ni sawa. Mano bed.
Cindy nao umenibeba ufala.
Basi umebeba ufala basi.
Hapana, that's wrong.
Hiyo ni poa.
Kabisa,
Basi hebu tupigia Janabu makofi.
Umenibeba ufala mimi.
Juu Janabi amechanga 50K. Tupigie Janabi makofi.
Mali safi, mimi nilikuwa najua.
Eh?
Diana Rose, mimi nilikuwa najua nini inafanyika and that is why nilisema ebu Cindy atumie ID yake wa confirm kama yuko SHA ama yuko SHA, and I'm surprised hata Kolo
Guys, mimi, Diana Rose, mimi I didn't know anything.
Mali safi, tulia.
Mimi sina
No,
Unajua
Mimi sikuwa najua.
Mali safi.
Mali safi.
Wewe si nilikutumia message kwa WhatsApp wewe Malisa.
No. Hata Kolo hata Kolo anajua hii story na anajifanya hapa hivi.
Wacha nikuonyeshe. Let me show you something. Wacha nikuonyeshe.
Kolo amejua hii story.
Anajua hii story.
Wacha nikuonyeshe message ya Cindy.
Tupigieni nani Janabi makofi.
Mali safi. Mali safi.
Janabi Ochango pesa elfu prabi.
Wacha nionyeshe message ya Cindy.
Congratulations Janabi. Janabi 50K. Wonderful guy. Wonderful, wonderful. Hiyo ni good. Yeah.
Wa TikTok mboka.
Haya, mali safi, niweke big screen nionyeshe vitu Cindy alikuwa ananiambia. Hebu niweke big screen.
Uko big screen. Uko big screen.
So this is Cindy. Now this is what was happening. Umejua nyinyi, sometimes it is good to be honest, okay? Wacha nitoe ile live ya Cindy. Nimeona Cindy ako live. Haya, iko hivi. So yesterday, okay, yesterday. Cindy texted me bill ni 134, okay? Waambie sina SHA. Sikiza vizuri sana. Waambie sina SHA. That is, nilimwambia hospitali kama tunafukuzwa Cindy, utaniambia bill ni how much nitengeneze video TikTok, and I made the video yesterday. Waambie sina SHA, sawa. Nimemwambia inatumwa kwa namba gani, alafu nikamwambia na hizo documents za hospitali ziko wapi? Ziko. Akasema yes, haya. Cynthia Chinga yusi akasema aje, sikiza vizuri sana.
Kesho wanaweza nini? Wanaweza nifanyia hivi.
Nikamwambia nini hapa? Nitumie hizo documents. Sikuona, akasema nini?
Discharge ni ya Monday. Kiny komiya document
Akasema ana discharge on Monday akipewa documents leo, kinyi ni leo sasa because this was yesterday. So today, sawa sawa. Haya. Akasema napewa discharge Monday, akipewa documents atanitumia. Haya. Haya, nikamwandikia nini hapa? Kesho nakujia documents. Today. Aliniambia leo anapewa documents. So I wrote to her nikamwambia leo nakujia nini? Documents. Haya, angalia hapa. Haya. Sasa leo kuenda hospitali kulikuwa na vurugu sana, Mama Lucy. Leo kuenda hospitali kuendea documents kulikuwa na vurugu sana. Sawa? Mimi ni msemo kweli. Haya, leo nikamuuliza hey, nikamkumbusha ulisema bill ni how much? 134,400. Sikiza vizuri sana. 134,400. Alafu hii voice note sikuwa nimesikia.
Please.
Koro Queen Mom biro to wacho ni odhi golona gimoro kanyo. Koro dong' kogolona morem tadhi kono.
Okay.
To ji pong'o wiye nikech be ji osechango chango mochopo 17,000 e simba kae. Mambo wacho ni moro. Koro modong' adhi kode nodong'.
Haya, mnasikia kitu anasema? Eti Queen Mama amemwambia atamletea kitu na watu wameshachaga 17,000 kwa simu yake. Atanipigia niambie imebaki pesa ngapi.
Oh, amehang. Koli sana na wifi.
Ah, I think ni network.
Collins Amehang.
Lakini Cindy weza nifanya hizo ujinga aje wewe? Mimi nilikuwa nataka kusaidia na hizo ni ujinga gani Cindy ananifanya swali?
Underline the word waambie sina SHA. Underline hapo.
Alafu hii kwasi nini amenitumia ni ametoa wapi? Hii document.
Lakini hizi vitu si watu wengi wanafanya hapa. Kwa nini tunashangaa ati Cindy ndiye anafanya?
Oh.
Si ni kwa sababu tu amepatikana kwa this one.
Maliza.
Collins
So many creators do these things.
Unanisikia sasa?
Eh, tunakusikia.
Haya, sasa sikizeni kwa nini sasa mimi mwenyewe, okay, mimi mwenyewe nasemango kwa nataka usikie mali safi. Sasa sababu nimekuja kujua wizi inafanywa hapa ni hii. Number one. Mimi nikiwa live watu wengi wananipigianga simu. Nimepokea simu kwa wasichana wengi sana wamefanywa hiyo pregnancy. Kitu nilikuwa naelezea Diana Rose. Nikajiuliza, where did Cindy come up with 134,400 ya bill? Hapo. Sasa nimekuwa nikijiuliza. Nikasema wacha na nataka kupigia Clinton, huyu mtu wa SHA. Clinton akaniambia nitumie documents za Cindy. That is why nilikuwa na insist Cindy atumie Chinedu documents zake because there's something fishy. Inaweza kuwa Cindy ako na SHA, nataka usikize carefully. Cindy ako na SHA, hospitali ilishamwambia what SHA is going to cover and the amount the SHA is going to cover. Number one. Number two, Cindy anajua out of pocket money anaenda kutumia pesa ngapi. That is why nimekuwa nimeinsist hapa. Hata Donna amekuwa akiniuliza mbona niko na haraka. I wanted to know very fast kama hiyo Cindy ako kwa SHA ama yuko kwa SHA. Unanielewa? Na sababu ame ignore kutumia Chinedu document zake, I mean just an ID and the number, is because she is already registered with SHA and she knows the exact amount SHA is going to cover. Mimi nikiwa hapa, guys, you know very well, I am a very honest person. I wanted to help Cindy out of good heart.
Hata mimi. Collins,
Out of good heart. Mimi hata sikuwa najua. Au because nilienda mali safi kidogo. Nilienda Mama Lucy nikapata venye Cindy amelala huko na damu amekewa na kojoa kwa karatasi inaitwa catheter. Nikaumia vibaya sana. And guys, Mama Lucy Hospital, hiyo environment is not favorable for mgonjwa. Mpaka niliambia kina Mali Safi nikamwambia hapa yenyewe inauma. Saidieni Cindy venye mnaweza, Cindy atoke hapa. That is what I wanted to do. And that is why nimekuwa nikikampaign.
hata Collins ameniambia, eh?
Hata nimeambia kina Mali Safi, Mali Safi yenyewe pale naye Cindy hafai kukaa hapo. Hiyo kukaa hapo ina traumatize mtu. Being at Mama Lucy itself is traumatizing. Unanielewa? Kumbe mimi sikuwa najua Cindy amesha come up with this amount. Anajua vizuri hata truth be told, Mali Safi. Wacha nionyeshe hii SHA ya Cindy. Unaona hii SHA ya Cindy? Hii yenye umenitumia, hebu nifungue kamera. Hii yenye umenitumia hii. Ha? Mnanisikia?
Sikia.
Hii SHA ya Cindy Mali Safi yenye umenitumia.
Guys,
This is, oh, nyamaza kidogo Mali Safi. Ah, nyamaza kidogo.
Wait. Chinedu call me akiniambia amejiondoa kwa hii kitu. Kuna maneno.
Correct. Ni hivyo. Cindy ako na SHA.
Guys, ndio hiyo. Wacha nikutumie evidence nimetumiwa. Cindy ako registered na SHA. Nilikuwa nangoja wanitumie.
Si kama umejiondoa, Hapa umejiondoa, unaniambia niambie watu kwa nini Kwa nini umejiondoa?
Yeah, ako registered. Ndio maana amejiondoa, amejiondoa kwa sababu ako registered. Si kwa sababu ako registered yawa.
Usijiondoe
Si alikuwa anafaa kuregister na ako registered yawa.
Chinedu ngoja.
Hata nani Diana Rose?
Kwa nini hataki
Usijiondoe.
Diana Rose.
Eh?
Diana Rose.
Yes.
Wacha ni unaona hii breakdown huyu daktari ameandika hapa. Hii breakdown ni ya SHA. Hii breakdown ni ya SHA. Wacha
Wametoa kwa mgonjwa mwingine.
Wacha nikuonyeshe, niko na SHA hapa sasa. Let me show you just one minute. Kwani ni kesho? Niko na SHA hapa sasa, nataka kuonyesha. Aha, watu wengi wamenitumia hiyo SHA hapa sasa. Let me just show you something.
So Don the King was right from the beginning.
I just want to tell you guys.
Aya, ndio hii hapa.
Chinedu amejiondoa.
Mali safi ndio hii hapa hivi. This one ni SHA invoice. Ndio hii wale wametumia SHA mnajua Hii imeandikwa hapa SHA inpatient. Nimecompare these breakdowns na hizo breakdowns za Cindy. Hao madaktari wamechukua SHA breakdown ya Cindy that is supposed to be printed, wakaandika handwritten, wakatumia Cindy.
Ongeza vitu zao zenye wakampatia.
Exactly.
So which means amewalipa kufanya hiyo kitu ndio.
This one is a SHA breakdown. Na the exact same thing ndio Mali Safi amenitumia hapa.
And that is why I told you there is no way Cindy would have 134,000 bill that is same as the exact for other people.
And that's the reason imekaa 1 hour
Umeelewa?
Ndio hiyo
kuprint this thing.
Yeah, walitengeneza na hao madaktari.
exactly. Ndio hiyo sasa.
Very shameful.
Sasa ndio hii
Chinedu.
No, no, no.
exact same thing hapa.
Mali Safi, I called you kukuambia.
Madaktari had nothing to do with it.
Wait. Wait, I called you kukuambia nimejitoa kwa sababu ninaona mali vitu zinaelekea. Sitaki kukamatwa katikati. Wacha tu mimi nijitoe. Nimeshuka haki.
Na Cindy amekutumia ID.
Mali Safi.
Tuma, hawezi tuma.
Mali Safi.
Chinedu, that's a simple question.
Amesema ananitumia. Amesema ananitumia. That is what ameniambia.
Hajatuma.
Hajatuma.
Ananitumia.
Hatatuma.
Atanitumia. Acha nishuke. Acha mimi nishuke.
Sasa utafanyia nini na umejiondoa?
Chinedu, usikuwe open au wewe kwa hii
She's already registered, Chinedu.
We, hebu acha mimi nishuke, nishuke.
She's already registered.
Chinedu, wewe pia uko kwa hii app, usikuwe open.
Chinedu.
No, wacha mimi nishuke.
Chichi.
Wacha nishuke Mali Safi.
Ama ulikuwa na cut hapa Chichi?
Sitaki chai. Sitaki chai.
Chichi, ulikuwa na cut?
Ati mimi nilikuwa na cut. Yaani mpaka mnanichapa ati mimi
Ni kumoto.
Kent Maradi.
nilikuwa na cut. Really?
Hii ni njaa gani hii Chichi?
Ai, my friend, mpeana mimi sina hiyo
Guy.
Imekushika?
njaa. No, it's just that unaona venye sasa hivi venye vitu zimeanza, drama imeanza. Aki sitaki drama, wacheni tu mimi nishuke aki nitapata hapa chini.
Achana nayo Chinedu. She's registered with SHA. Don't bother. She's registered.
Yeah. But this is aya Collins, endelea.
Next time sasa ukiambiwa vitu unasikiza sasa unakuwa mpole unasikiza.
Guy, mimi nitakuwa nachunguza mambo. Na kina Collins ndio waliniambia mpaka tuchange mchango ni vipi nini. Collins, kumbe time ulikuwa unatoka na simu ulikuwa unaenda kuongea na Cindy na simu. Kolo.
By the way, kama mnataka kumsikia huyu nurse yuko hapa, naweza ongeza sauti tu mumsikize.
Kola amejiandaa kwa Eldoret uji.
Tumsikie ya. Ya, ngoja ngoja tusikie dance.
Tunamsikia tunamsikia kwa nini na tushagundua udem ako registered yao. Why? You know, that's just enough. I feel like Cindy is in hospital. In as much as she might want have needed money, let us not also now continue to add salt to injury.
Exactly.
Let us leave it at that.
Aya, Diana Rose.
It's fine. Yeah, sema.
Diana Rose. Number two, nikimalizia, unaona hakuna guys, whenever you are in hospital, there is no way daktari ataandika hapa ati to pay while you are still admitted at the hospital. Hapa sasa, this mean this doctor has already finalized the bill, akaandikia huyu she should pay one blah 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 blah, hii amount iko hapa.
Yeah.
Sijui kama na make sense.
Yeah, naelewa. Because hiyo language angetumia
Hakuna venye daktari ana hawezi tumia this word here it to pay this amount while the patient is still admitted.
to pay.
Angeandika accumulated bill up to now is this amount.
Yeah. I feel like Nani Malisafi, we have already established the truth.
Thank you.
There is no need to add salt to injury. In all this, let us also still consider Cindy is in hospital. Tumwache hivyo.
Wa?
Mali safi. Mali safi. Mali safi.
Yes.
Bye. Bye, wacha nishuke. Bye.
Guy.
Don, ngoja kidogo. When we were telling you guys, me and Don, Malisafi, ulikuja ukaambiwa si hatuchangagi, tulikukwambia Don was making a lot of sense. Just because of voice, mmekuja mnaongea Kijaluo, we know what we do.
Cha. Enda huko.
Chini huko.
Kwenda kabisa. You don't give out any money kwa mchangos, lakini you want to give out your voice everywhere. Who asked you? Nani alikuita ukuje hapa?
Yeah, mniue.
Tulikushukisha because unataka kupanga michango na utoangi chochote. That's why ulishukishwa, sio ati ukabila.
Mniue.
Unakuja kupanga watu na utoangi chochote.
No,
Kwenda kabisa ukafanya opinion huko, fungua live
Kumeturamba.
Mimi si Mjaluo na umenipatia nafasi nizungumze.
ukatoa opinion. Yeah, enda
So thank you.
Ya,
ukafungue live yako upatiane opinion huko. Hii live iko na kila kabila hapa.
Ana Benta.
Kwenda kabisa.
Ana. Kumeturamba.
Yes.
Ana tumeturamba na vile tulikuwa tunamhurumia.
We mali safi mambo.
Jamani tumwache kupenda mtu.
Mboka imeharibika.
We?
Ah, hii imeharibika. Ana,
Imeharibika.
Eh?
kumeturamba.
Unaambia mzuma kwa live.
So the nini no mchango. Hakuna kina pesa hapo. Ngoja. Lakini sometimes it's good to kusikia both points, both people because why?
It's good to listen first before rushing into something.
Yeah, it's good to listen wale because ingekuwa mimi watu wangesema niko kwa hii shughuli.
Yeah.
Na mimi kwa sababu hii shughuli nilipata leo tu. Akina pesa wako hapo.
Peke yako nyote hapa mngekuwa kwa shida.
No, lakini nadhani Malisafi, moving forward, Diana, hao watu wametuzoea hapa, tumewa entertain ya kutosha,
Eh? Au kana Dada Rose umetusaidia sana. Mimi nikijipata kwa ngori sijui.
tumewa entertain ya kutosha. Hao watu waende wa invest. Ukicheza game,
Content creators wajitafutie insurance, wajilipie mavitu, waache kutusumbua.
yes,
Wakiwa wagonjwa wakate SHA kila saa, kila kitu unawafanyia.
wametuchokesha hapa
SHA is 12,000 Kenya shillings for a whole year.
Tunawalipia mpaka mabills za manini kila saa.
kila siku. No,
Na
Elfu kumi na mbili,
enough, enough is
by the way,
that's the lowest.
enough.
wanacheza game kila saa, wako kwa magame kila saa, wako kwa mamatches kila saa, and they don't want to
Na hebu nikuulize, mmoja kinashangaa,
Imetosha.
pay for SHA.
Sida aliplay game juzi akapata pesa mingi.
Malisafi, tuseme hata hiyo,
7,200. Somebody has played a game amepata 400,000, hataki kulipa SHA.
tuseme hata ndio ana SHA 134,000 ni kitu ya kuchangia Cindy. Cindy of all the people 134,000 ana SHA, tuseme hivyo.
Nimeona Mwiti hapa. Mwiti mambo.
Come on man, hao watu wanatuzoea.
She just played a box match juzi akapata $2,500.
Mwiti kumeturamba. Guys, hebu accept Mwiti.
Ana Ayubu, kuna insurance yako na
Mwiti kumeturamba.
Mali safi.
mtoi jameni.
Mimi my
Eh?
We, auka niko nayo.
take is
Mimi unaona kama nilichanga pesa ya Komarock.
Good, very good.
mimi my take ni mali safi.
Changa pesa ya Komarock. No, mimi niko nayo.
Mtu afai kuongelelea mgonjwa saa zile kwa hospitali, na akikufa si mtachanga, akikufa si mtakimbia kuchanga hiyo 134,000, hata mtachanga hata 1 million. Cindy akikufa saa hii si mtachanga bado? Kwa nini hamwezi mchangia saa yako hai? Mwache unafiki. Kwa nini unajifanya ni kama pesa wewe, pesa zako kwani zinakaanga za gift? Si unatumianga kwa biashara zingine? Si ako na nyumba, ako na watoto akula, ako na mtoto analea, ako na vitu zingine.
I come lie to people.
No, ajalai, amelai wapi?
Akona SHA, SHA's already paid it.
No, nini sinakwambia wewe, mimi naona tu mimi naona tumchangie 134,000. Kwa nini na tunaibiwanga hata 1 million? Si tunaibiwanga 1 million. Cindy achangiwe 134,000. Shit happen, ni mgonjwa, shit imehappen, SHA ifanyi sahi. Mimi naona tuende tuchangie Cindy 1 nini. Kwa nini mnashinda mkifight Cindy? Ni kama
Kazi kwako basi Prince Mwiti, nenda.
ni kama mwili zenyu ni Cindy must changiwa. Tunaenda kuchangia Cindy.
Unatoa ngapi we mwanzo?
Mimi naenda kutumia Cindy sahi kwanza 10K. Naanza na 10K.
Big ups to you. Tukuone huko.
Ya, kwa nini mna fight mwingine alafu nyinyi the same people na, the same people mkipata shida si mtakuja bado TikTok na tutawasaidia.
Ni sawa, na support Prince. Na support Prince.
Hata we mali safi unacheka, si unakujanga TikTok tunakusaidia. Kwani uko unajua kuna SHA?
Wewe mimi nilikuwa nataka kusaidia Cindy, akina Dheroni ameanza siasa.
Si pia wewe ulikuja tukakuchangia 500K.
Mimi I was kila siku ana shida.
Pia wewe mali safi tulikuchangia 500K.
Mimi sikuwa na shida, wewe Mwiti, mimi sikuwa na shida. That's the reason nilikuja kuchangia Cindy. Sikuwa na shida yoyote kuchangia Cindy.
Kwani huko unajua kuna SHA hiyo wakati? Huko unajua kuna SHA, kulikuwa na SHA.
Mimi umejua Cindy, watu wamekuja wakaleta siasa, so mmoja lazima zisikize. Even Cindy was here.
Tuende tukachangie mgonjwa.
Let's not involve the dead in this.
Cindy ni mgonjwa, ni TikToker. Tuende tukamchangie. Tuende. Munaongoja akikufa tuseme shetani ashindwe, lakini akikufa si mtachanga hata milioni, tunaenda.
Basi tangulia, tangulia Mwiti, tangulia.
Tunaenda kumchangia. Mimi naenda kumchangia, naenda kumchangia. Kwa nini? Ala. Haya, nishukishe niende nikachangishe, nikatume mchango yangu. Kwanza hata nikapande kwa tunachanga. Nyinyi mnakuanga na hiyo mapua yako nini? Kazi yako mbona unakuanga na wivu?
Nenda ukachange, wacha kusomea watu, kwani ni lazima?
Unakuanga na wivu, unafungulia mwenzako mgonjwa live.
Is it a must? Is it a must?
Unamfungulia mkutano na mgonjwa.
We mimi nilikuwa Cindy live, Cindy wa kuchangiwa hapa.
Utadhani ni lazima? Kwani ni lazima Mwiti? Huwezi lazimisha watu bana.
Unadhani nani, kwani pia nyinyi mmelazimishwa mchange?
Si unalazimisha watu hapa saizi ama ndo nini?
Mmelazimishwa mchange. Pia nyinyi msichange, sisi tutachanga, tutachanga, nyinyi msichange.
Sawa, si uende ukachange, mbona why you wasting time here?
Tutachanga, tunaenda kuchanga.
You're wasting time, nenda ukachange.
Kwani pesa ni yenyu? Pesa ni yenyu, ni tunaenda kuchanga.
Si uende ukachange basi, but you're still wasting time.
Nishukishe nikachange. Nishukishe nikachange, mnaekea mwingine mgonjwa nini?
Enda.
Nini mkutano hapo mkiongelelea mgonjwa.
Mwangalie.
Nishukishie nikachangishie Cindy.
Yes, please drop this one. Kebu nenda ukachange, you're wasting time here.
Ile shida ambayo ilikuwa hapa, Cindy amekuja akisema hana SHA.
Evidence zimekuja ako na SHA. Unajua hata